So Jumapili iliyopita tulikuwa na mazungumzo mausia ya kiungu. Haleluya. Jumapili iliyopita tulikuwa na mazungumzo mausia ya kiungu, and I intend to continue from there. Nategemea kuendelea kutokea pale. Tulikuwa tunazungumza nini unafanya kabla ya mkutano maalum. What you do before the special meeting. Nini unafanya kabla ya mkutano maalum? Au tunajiandaaje kwa ajili ya mkutano maalum? Unaweza kaweka hivyo pia. Au wakati ambapo tuna mkutano maalum. Everything is okay. Nini unafanya wakati tuna mkutano maalum? Unajiandaaje na mkutano maalum? Au wakati ambapo tuna mkutano maalum. When you have that special meeting. Or simply when we have a camp meeting. Wakati ambapo tuna kambi. Wakati ambapo tuna nini? Kambi. Glory to God. Hallelujah. So Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo. So we'll be a bit fast. Tutakuwa na kimbia kidogo. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 20. Hallelujah. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Sasa kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa kuwa anasema ya kwamba wawili wenu watakapokutana, na mstari wa 20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ni maneno ya Yesu. Wawili watatu ni kusanyiko, ni mkutano. Watu wamekutana. Anasema na mimi nipo katikati yao. Maanake uwepo wake upo pamoja nao. Hii inatokea wapi? Yohana 14:1-3. Inatoka wapi? Yohana 14:1-3. Mchungaji amesemaje? Inatoka wapi? Nini inayotoka hapo? Inayotoka ni nini? Wakusanyikapo wawili au watatu, mimi nipo papo hapo. Si ndio eh? Kwa lugha nyingine, uwepo wake ni pamoja na kusanyiko. Isn't it? Wanapokusanyika watu, wanapokuwa na mkutano, he is like there. Inatoka wapi? Yohana 14:1-3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. So this is about the presence of God among men. Hii ni habari ya uwepo wa Mungu katikati ya watu, katikati ya wanadamu. Anasema alipo yeye ndipo na sisi tuwepo. Na kule anasema wawili watatu wanapokusanyika, mimi nipo papo hapo. Hallelujah. Mstari wa 12 akawa anasema, sura ya 14 anasema, amina nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi naye yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anasema kazi atafanya kwa kuwa naenda kwa Baba. Hii inamaanisha nini? Anaposema hivi kwenye mstari wa 12 na hata wa 13, anaposema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anachofanya simply ni kuthibitisha uwepo wake pamoja na sisi. Just confirming his presence with us. Anaposema kazi nizifanyazo naye atazifanya. Lolote mkiliomba nitalifanya. Ni kauli za kuthibitisha uwepo wake pamoja na sisi. Kwa ina maana mstari wa 12 na wa 13 wa kitabu cha Yohana 14 ni mstari wa pili na wa tatu wa kitabu hicho. Usisahau muktadha. Amesema ya kwamba nami nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Kwa maana yake kwenye uwepo wake ndipo ambapo tunafanya yale anayofanya, tunazifanya kazi zake kwa sababu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Hiyo inakukaa sawa? Kwa mstari wa 12 na 13 una confirm uwepo wake. Anaposema nitaenda, sasa naye atazifanya kwa kuwa, nasema Atazifanya kwa kuwa ninaenda kwa Baba. Ukiangalia mstari anasema yeye aniamini mimi, kazi nifanyayo mimi yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. What does it mean, naenda kwa Baba? Amesema anakuja ili alipo na sisi tuwepo. Kwa kwenda kwa Baba ni nini? Eh? I want you to think. Kwenda kwa Baba kutakuwa ni nini? Sasa ili nilipo mimi nanyi, kazi nizifanyazo mtazifanya na kubwa, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Kwenda kwa Baba ni nini? Ni alipo yeye na sisi. Are you getting it? So kwenda kwa Baba is not going, yani kuondoka kwetu, bali ni kuwa pamoja na sisi. That is kwenda kwa Baba. Kwenda kwa Baba ni yeye kukaa ndani yetu. Kwenda kwa Baba ni yeye, sio kuondoka, no. Ndio maana ya maneno yake katika muktadha huu. Utazifanya kazi kwa sababu nitakaa ndani yako. Mtafanya zaidi yanayofanya haya kwa sababu nitakuwa ndani yenu wote. Uwepo wake ndani ya kanisa ndio sababu kazi zinakuwa kubwa kuliko alizozifanya. He was alone on earth. Alikuwa peke yake duniani. Now anakaa ndani ya waamini. Sasa ninaenda kwa Baba. So his going is his coming. Kwenda kwake ni kuja kwake kwetu. Kwenda kwake ni hali ya kutoka tu katika jinsi ya mwili wa damu na nyama na kukaa ndani yetu kwa roho. Ninaenda. Ameenda, alikwenda kaandaa makao. Makao gani? Ameandaa makao. Kisoma mstari huu kwa haraka unaweza kupata ideas kama ambazo ni idea ambazo ziko kwenye dini kwa muda mrefu, kwamba Yesu amekwenda kufanya makao, ameenda kujenga manyumba. Lakini ni matokeo ya kutosoma Biblia kama kitabu cha masimulizi ambacho kinaanza Mwanzo moja na kila kitabu kinafungua kitabu kingine. Mwanzo inafungua Kutoka, unaelewa Kutoka kwa sababu kuna Mwanzo. Baada ya Kutoka unasoma Walawi, unaelewa kwa nini kuna Walawi, kwa sababu kumekuwa na nini? Kutoka. Tuko pamoja eh? Kuna watu waliotoka wameitwa mtumikie Mungu, kanisa jangwani. Then wanapewa utumishi. Then kuna Hesabu ambapo utaona what went wrong, nini kilikosewa, nini kilienda vibaya katika kitabu cha Hesabu, walifanya makosa gani. Then unaona Kumbukumbu la nini? La Torati. Kisha unafahamu baada ya Kumbukumbu la Torati unafahamu kwa nini Yoshua, kitabu kiko pale cha Yoshua. Who is Joshua? Utaelewa kwa kusoma Kumbukumbu la Torati, si ndio? Utaelewa kwa kusoma Hesabu, si ndio? Then Waamuzi, utaelewa Waamuzi kwa sababu kuna Joshua. Hilo story inazidi kujifungua, ina unfold. So tuna Biblia ambayo ni masimulizi ya Mungu katikati ya wanadamu, ni masimulizi ya Mungu katikati ya wanadamu, ama simulizi ya Mungu na wanadamu. Maana yake kwa lugha nyingine, simulizi ya Mungu, story ya Mungu katikati ya wanadamu, ama story ya Mungu imekuwa woven, imefumwa katikati ya watu, wanadamu. So ile story inazidi kuendelea na kuendelea. Unatoka Waamuzi, then unapata kujua Rutu. Huwezi ukafika Rutu. Unaelewaje Rutu bila kuwa na Waamuzi? You can't understand it, isn't it? Unaweza kuelewa? You can't understand it. Rutu ni nani? Rutu ni mtu wa mataifa, ametokea wapi? Ni kwa sababu umesoma Waamuzi. Then unakwenda Samueli wa kwanza na wa pili, sio? Eh? Samueli wa kwanza na wa pili, of course vitabu hivi kwa vinaitwa Ufalme wa Kwanza zamani. First Kingdom, Second Kingdom. Alafu Wafalme wa pili na watatu, Third Kingdom, Fourth Kingdom. Baadaye vikawekwa namna hiyo. Kwa Samueli wa kwanza na wa pili, maana yake utaelewa habari ya mambo ya ufalme kutoka kwa Waamuzi. Ufalme umeanzaje katika Israeli? Kwa kusoma Waamuzi unaweza kuelewa Samueli wa kwanza na Samueli wa nini? Wa pili. Wafalme wa kwanza na wa pili kwa sababu umesoma vitabu vya nyuma yake. Mambo ya Nyakati of course ni summary ya kwanza na pili, ni summary ya vitabu hivi vyote vingapi? Vinne. Samueli wa kwanza wa pili, mambo ya nani, Wafalme wa kwanza nani na wa pili. Kimsingi Mambo ya Nyakati ya kwanza na pili ndio vitabu vya mwisho kuandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Sikuchanganya kwa sababu viko pale. So maana yake wanaandika, wana summarize mambo yale ya ufalme na kuanza kwake kwa pamoja katika hizo vitabu viwili, Chronicles, Mambo ya Nyakati. Glory to God. Kwa story inaendelea. Utakutana na kina Ezra, kina Nehemia na kina Ezra, utaelewa kwa sababu ya msingi wa story ilivyokuwa inafanyaje? Inaendelea. Tuko pamoja? Eh? Inawezekanaje unaanza kitabu cha Mathayo tu kinasema kwamba na huu ndio ukoo wa Yesu mwana wa Daudi. Yesu huu. Yesu which? Daudi ni nani? Utaelewa Daudi bila kusoma kule? Kwa ili uelewe vitabu vya Injili utakuwa umepaswa usome wapi? Kule nyuma.
Upate hizo story na masimulizi. Daudi akamzaa nani? Sina Ibrahimu, wote hao unawapata kule, you will understand the stories. Glory to God. Sasa umemaliza kusoma vitabu vya Injili. Alafu ghafla Warumi 1, Paulo mtume aliyetengwa na Mungu aihubiri Injili ya Kristo. Mtume Paulo ametokea wapi? Unaweza kaelewa kitabu cha Warumi bila Matendo ya Mitume? You can't understand. Kwa maana yake background pia ya Paulo ya nani ya vitabu vya Injili ama ya vitabu vya nini? Vya nyaraka, lazima umesoma nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakorinto ni nini? Huwezi kuelewa Wakorinto bila kitabu cha nini? Matendo ya Mitume. Kanisa Galatia, Wafilipi, Wakolosai, stori zake utazipata kwenye kitabu cha nini? Cha Matendo ya Mitume. You need to have a background story. Unahitaji uwe na story ya nyuma, uwe na simulizi ya nyuma, what happened? Tuko pamoja? Unaanza Matendo 1 basi Yesu akajidhihirisha kwa wale 12, amejidhihirisha kwa wanafunzi 12. Wanafunzi ni kina nani? Lazima uwe na masimulizi ya nini? Ya vitabu vya Injili. Kwa kabla kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu vya Injili. Haleluya. Kabla ya nyaraka, kitabu cha Matendo ya Mitume. Then you go backward, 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 backward. Hawezi katokea tu mtu, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana kama alivyosema. Anasoma wapi? Unaona anasoma kutoka kitabu cha nani? Malaki. Malaki naye anamnukuu nani? Isaya. Isaya naye analifaa Kutoka. Kutoka unaenda kuta Mwanzo. Kitabu hiki ni simulizi moja, mwanzo mwisho. Sasa Yesu anasema hivi, nyumbani mwa baba yangu. Yohana 14, nyumbani mwa baba yangu. Ha? Nyumba ya baba ni nini? Amesema tayari. Sura ya 2 mstari wa 19 20 anazungumzia nyumba ya baba. Kuna nyumba, kuna kitu kinaitwa nyumba ya baba, the temple of God, the house of God. Wamebadilisha nyumba yake kuwa pango la wanyang'anyi. Sasa nyumba yake ni nyumba ya saa, inaitwa nyumba yake ni terminology ya kutoka maandiko ya Agano la Kale. Tangu Edeni, nyumba ya Mungu, Edeni, bustani ya Mungu, that's the house of God, the temple of God. Sio sehemu watu wanajenga manyumba. Nyumba ya Mungu ni temple language. Hallelujah. Are you getting it? Tuko pamoja? Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Kwa maana yake haya yote lazima ieleweke kwa muktadha. Kuna always kuna story nyuma yake. Vitabu, kitu cha ajabu kuhusiana na nyaraka. Nyaraka zimeandikwa, nimekuwa nawaambia kwa lugha ile inaitwa lugha ya nini? Iliyofanyaje? Iliyoratibiwa. Codified language. Yaani ni maneno mafupi ambayo yanakufanya urudi nyuma ukasome story nyingi kwenye masimulizi ya nyuma yaliyopita. Tuko pamoja? Maneno mafupi mafupi. Manake nyaraka ni kubwa sana kuliko vitabu vyote 39. Yaani ninaposema kubwa sana manake volume yake ni kubwa. Kwa sababu kitabu kimoja unaposoma nyaraka kwa mfano ya labda wa Filipi au wa Korinto inakurudisha nyuma ukasome karibia vitabu 5. Tuko pamoja? Unasoma tu ile Wakorinto wa kwanza sura ya 10 anazungumza baba zetu walipita katika wingu. Hiyo story ni sura kadhaa za kutoka kwenye Agano nini? Na anaunganisha pale, anaunganisha pale. Maana anakupa hints. Kwa maana nyaraka sio shortcut. Kwamba wewe ukitaka bana, wewe soma nyaraka tu. Unajua wakati tunaanza mambo ya wokovu na kulia wokovu, wakati mwingine tulikuwa na walimu wanatuambia usihangaike na mastori mengi ya Agano la Kale. Wewe soma tu nini? Nyaraka. Sasa unawezaje kuelewa nyaraka? Wewe unaniambia kitabu muhimu cha kusoma ni Yohana. Hivi vingine vya Injili hivi wanazunguka zunguka wanaongea mambo mengi hayana msingi. Yohana is more straight. Kwa soma nini? Yohana. You are good to go. Kwa unasoma mle bado una maswali uelewi vitu. Unasoma Yohana peke yake. Maana yake ni kwamba unaposoma vitabu vya Injili, nyaraka zinakwambia go back and read the stories again. Kasome yale masimulizi vizuri uweze kuelewa nini kinazungumzwa. Glory to God. So we have a Bible as one book. Tuna Biblia kama kitabu kimoja. Na sio separate. Haupaswi kuwa na favorite portion. Una kafungu kako unakapenda, una kitabu kako unapendelea kukasoma. You read everything. Hadi hizo fulani akamzaa fulani fulani, there is theology in that. Kuna elimu ya Mungu hapo. Hawakuwa wamekosa cha kuandika kwa ikabidi waanze kupiga mastori ya watu fulani akamzaa fulani fulani. No, no, no. Mathayo anapoanza tuna huu ndio anakurudisha Mwanzo 5:1 ukasome vizuri pale. Kila kitu kilichoandikwa kina simulizi yake nyuma.
Na ndio maana definition ama nini, tafsiri ya mambo yote tunasoma katika nyaraka yanapata maana kwenye maandiko, kwenye masimulizi yaliyo katika maandiko. Unaposema msamaha wa dhambi, unarudi katika maandiko. Unaposema haki, haki sio, unajua tumekuwa hapa katika tumelahisisha, tumefanya haki ni kama vile msimama mahakamani, ukisimama mahakamani then hakimu akasema huna hatia. Hiyo ndio haki. Tuko pamoja? Lakini neno haki katika scriptures lina masimulizi yake ya nini? Ya nyuma. Haki ya Mungu ni nini? Lazima urudi mwanzo ujifunze haki ni nini, kwa sababu Biblia sio kitabu cha definitions. Maanake maana za maneno zinaeleweka kwenye nini? Masimulizi. You read it as a conversation. Kwa Yesu anawaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Maanake go back and understand nyumbani mwa Baba. Nyumba, what is the house of God? Hallelujah. Kama sivyo ningelimwambia, maana naenda kuandalia mahali. Unaelewa kwamba haposema naenda kuandaa mahali, you don't understand as physical, sio ujenzi wa nyumba za kukaa watu. Ni nyumba yake. His house. Ni nyumba yake. Basi mimi nakuandalia mahali, nitakuja tena nakukaribishe kwangu, ili nipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwejua njia. Anaanza kueleza aendako, si ndio? Ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwejua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, basi tujuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo aliniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Aha. Hayo maneno ambayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La msadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya zile kazi. Haleluya. Haleluya. Tena akaendelea mstari wa 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Haleluya. Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Na hapa pamekuwa na issues sana kwa miaka mingi. Ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni kama humtambui wala humtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hiyo sitawaacha, nitamwomba Baba atawapa msaidizi, alafu sitawaacha yatima, naja kwenu. Who is the Holy Spirit? Msaidizi ni nani? Tunasema comforter, comforter, mfariji, advocate, uncle, yani yule mtu ambaye anakusaidia kwa karibu. Tafsiri za namna namna. Simply, Yesu anapozungumza kwa habari ya msaidizi mwingine, anazungumza habari ya Baba, Mwana na Roho ndani yako. Hivyo tu. Baba, Mwana na Roho ndani yako. Haleluya. Anasema ya kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Si ndivyo eh? Hapa kwenye mstari wenyewe huu aliosema kwamba ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu haumtambui, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Haleluya. Roho pia, which is spirit. Yohana huyu ameshazungumza kwa habari ya Mungu ni roho. Kitabu hicho hicho cha Yohana. So maana yake tuna Kristo akikaa ndani ya waamini kwa roho wake. Baba anakaa ndani ya waamini kwa roho wake. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa maana yake ni kwamba mstari wa 12 na 13 unathibitisha uwepo wake pamoja na sisi, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya. Kwa concept ama dhana ya msaidizi ama comforter, naongelea tu more than one, zaidi ya mmoja. Another means the same, zaidi ya mmoja, yule yule. Maanake Baba atakaa ndani yenu. Ndio maana ukienda mstari wa 26, mstari wa 26 wa sura hii nafikiri 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Tuko pamoja eh? Alafu 15:26 pia asa, lakini ajapo huyo msaidizi nitakawapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Alafu sura ya 16 mstari wa 17 anasema, sura ya 16 mstari wa 17. Basi baadhi ya wanafunzi wake akasema, neno gani hilo asemalo bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mwaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akamwambia, ndilo mnaloulizana ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo, nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Haleluya. Halafu ndipo akasema katika breath kama hiyo, anazungumza juu ya habari ya yeye kuja kuwa pamoja nao. Ndio anazungumza kwa habari ya furaha, anasema kwamba basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna aondoaye. Tena siku ile hamtauliza neno lolote. Amina nawaambieni, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa mkimwomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Kwa habari ya Roho ni habari ya nani? Aha, asante sana. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, bali kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi natoka kwa Baba. Natoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena uacha ulimwenguni naenda kwa Baba. Haleluya. Tuko pamoja? Haya. 14:20, usisahau. Akasema, siku ile mtatambua kuwa mimi ni ndani ya nani? Ya Baba yangu. Huko ndio nyumbani kwa Baba au sio nyumbani kwa Baba? Mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. So kumuelewa Yohana lazima usome sura zile zote anapozungumza kwa habari ya Roho na msaidizi na nini. Usome sura hizo zote ya 14, ya 15 na ya 16 kwa pamoja. Usiposoma kwa pamoja utaanza kupata ideas ambazo sio za kimaandiko. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili yenyewe akawa anazungumza juu ya habari ya nani? Muombezi, kama unakumbuka. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili. Tena pale chap chap. Tunataka kuongea kuhusu camp meeting. Kwa haya yote yanahusiana na camp meeting. Hallelujah. Glory to God. Waraka wa kwanza nini? Wa Yohana sura ya pili. We're going to have a camp meeting next week. Next week. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili. Watoto wadogo naandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Hilo neno mwombezi ndio lile neno msaidizi katika Yohana. Lile lile neno. So huko amesema mwombezi, kule amesema msaidizi. KJV inatumia advocate. Alafu kule amesema helper. With the Father. Na huyu mwombezi hapa amezungumzwa ni nani? Ni nani katika mstari? Yesu. Aha. So comforter kule katika Yohana ambaye amezungumzwa Roho ama msaidizi, huku anazungumza Yesu, anasema with the Father, na Baba. So we have a comforter, tuna msaidizi katika habari ya Baba, Mwana na Roho ndani ya mtu. Glory to God. Tuko pamoja eh? Na anasema ukienda hata sura ya 3 anasema kwamba Kristo anakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Wakolosai 2:9. Wakolosai 2:9. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. 9 anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Anayezungumzwa nani hapa? Yesu Kristo eh? Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanywa kwa mikono, kwa kuwa uvaa mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufua katika wafu. Haleluya. Kwa anasema tumetimilika katika yeye. Kwa tuko ndani yake na yeye ndani yetu. Haleluya. Yohana 1:16 anazungumza pia. Yohana 1:16. Yohana 1:16 anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Katika utimilifu wake nani? Kristo. Tumepokea. So katika kupokea Roho wa Mungu tumepokea Baba na Mwana ndani yetu. Haleluya. Kwa maana yake Yesu yuko ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Ndio sababu concept ya Yesu kurudi kwa kanisa lake ni ya kigeni. Dhana ya kwamba Yesu atarudi ni ya kigeni kwa sababu Yesu hajaondoka. Yesu yuko na kanisa, yuko ndani ya kanisa, yuko ndani ya waamini, anakaa kwetu. Unyakuo ni dhana ya ajabu kuwepo katika maisha haya kwa sababu haifanani na haielekei na maana na jinsi maandiko yanafundisha. It's very fun to have a rapture concept. Hii concept ya kwamba atarudi. He never said goodbye.
Hakuwahi kusema kwaherini, naenda atakuwa naangalia toka mbali. No, alisema lo, tazama niko nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. So Jesus by his spirit is always with us. Yes, kwa jinsi ya roho wake yuko pamoja nasi wakati wote. Nimesemaje? Amen, amen. So Jesus never said goodbye. Yesu hakusema kwaherini kamwe. Yesu hakutuacha peke yetu. He is always with us. Kwa maana yake lazima tujifunze kuelewa namna gani anafanya na nini anafanya. Ndio concept hii, kwa sababu tumesoma mstari wa Mathayo sura ya 18 na mstari wa 20. Walipo wawili ama watatu, mimi niko pamoja nao. Tumesoma pia mstari wa 12 na 13 ikithibitisha uwepo wake kwamba kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu sisi tunaoamini nasema kazi tuzifanya ambazo tutazifanya, kazi alizozifanya Yesu nasi tutazifanya namna kubwa kuzifanya, kwa sababu yeye amekuja kwa Baba, amekuja ndani yetu. Yeye na Baba wanakaa ndani yetu. Na kimsingi ukiangalia kwa habari ya mambo ya ufalme, it is God coming to us or God coming to men, na sio men going to God. Is it clear? Is it clear? Kwa habari ya ufalme wa Mungu, ni ufalme wa Mungu tunaufuata, ufalme unakuja. So the kingdom is here. Ufalme uko hapa. The kingdom is near. Ufalme umekaribia. Ufalme ndio unaokuja. Mungu anakuja kwetu. Sio anatutorosha twende kwake. God coming to us. It is the home coming to us. Ni nyumbani kuja kwetu. Sio sisi kwenda nyumbani. Hii dhana ya kwamba mtu akifa anaenda kwenye ufalme wa Mungu ni ya ajabu kwa hii kutokea. Hapo unaenda kwenye ufalme wa Mungu ukifa. The kingdom is here. Ufalme unakuja kwetu. Yesu mwenyewe hata katika sala anawafundisha Yesu ile inaitwa sala Baba yetu. Ufalme wako uje. Sio Bwana tunaomba tuje kwenye ufalme wako. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yafanyike wapi? Wapi? Duniani. The central point of God's activities, earth, duniani. Kazi za Mungu duniani. Makao yake duniani. Enzi yake wapi? Duniani. So ni mbingu pamoja na dunia. The heaven on earth. Are you getting it? Hallelujah. Hizi dhana za kutoroshwa lazima zifutike kwenye vichwa vyetu. Jesus is here with us. Yesu yuko pamoja na sisi. Anafanya kazi pamoja na sisi. Kwa roho wake wakati wote yuko pamoja na nini? Na sisi. Kwa tunahitaji kufahamu nini anafanya na namna gani anafanya. Zaburi ya 103 mstari wa 7. Zaburi ya 103 mstari wa 7. Umefika hapo? Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli nini? Matendo yake. Wao walijua matendo yake. Wana wa Israeli walikuwa wanaona. Hili neno hapa ni neno kama alilea katika Kiebrania, ile habari ya anaposema wana wa Israeli matendo yake. Wow, they saw, they knew matendo yake. Inaongelea kuona matendo ya mtu. Na waamini wengi wako namna hii, ni washabiki, wanakuja tu kanisani kuona na kusikia kile ambacho Mungu anafanya. They just come to church to see and listen what God is what doing. Kama wana wa Israeli. Ni kama mtu ambaye anakuwa mshabiki kwenye mpira, anaangalia pale inavyochezwa na kuchambua na kukosoa na kusema pale ingepiga kwa hivi, ingekaa hivi. So many believers na wanakwenda kanisani, wanafanyaje? Ni watazamaji na wasikilizaji wa kile ambacho Mungu anatenda na kufanya. Lakini sasa Musa alijua nini? Njia zangu. Ili neno Musa kujua, Moses knew his ways. Hili neno la kujua linamaanisha kufahamu mpango wa mtu au mipango ya mtu, vile anafanya, kile anachotaka kufanya, ndio kujua. Musa alijua mpango wa Mungu.
Mungu anafanya nini na anataka kufanya nini. Wana wa Israeli walikuwa wanashuhudia miujiza tu. Kula mana, kwenda kuangalia zile. Yaani wao ukiwaambia wasimulie matendo makuu ya Mungu wanakusimulia. Ila kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yao, Kujua Mungu atafanya nini duniani, Ila kwamba ametupa, tumekula mana, tumeshiba, tumekula nyama, tumeshiba, hatuja huku jangwani ametutunza. That they know. Matendo ya Mungu wanayafahamu, njia zake hawajui, wokovu wake hawajui, mpango wake duniani hawajui. Sana leo tunawaamini wanaokimbia kimbia huku na huku kwenye video kutafuta tu miujiza. They just want to see miracles and to have miracles. But to know his ways, kujua njia zake, mpango wake, hawataki kujua. Tuko pamoja? Kwenye habari ya kujua mpango wa Mungu na nini anafanya, why unafahamu ni ili uhusike kwenye huo mpango, kwa sababu huwezi kuhusika kwenye kitu usichojua. Huwezi kuhusika kwenye mpango usiofahamu. Kujua mpango wa Mungu ili uhusike, kujua anafanya nini ili uhusike. Haupaswi kuwa Mkristo ambaye unakuja kanisani unaona tu na kusikia. No, you have to participate. Tell your neighbor to participate. Unapaswa ushiriki, uwe sehemu ya kile Mungu anafanya kwenye kanisa la mahali, uwe sehemu ya kile ambacho Mungu anafanya duniani. That is when umekuwa kama Moses, kujua njia zake. Glory to God. Ukiangalia katika maandiko, Moses alikuwa mshiriki tofauti na wana wa Israeli. Musa alihusika katika mpango wa Mungu. Musa alihusika katika shughuli na utendaji wa Mungu. He was a player. Sio mtu anayeona tu. He was a player, participant. Mungu hakumove Musa ambapo hakumove. Kasome. Yaani Mungu hakutembea wakati Musa hajatembea. Mungu hakufanya jambo wakati Musa hajainuka kufanya. So it means namna gani Mungu anafanya? Mungu anafanya anapokuwa na mtu. Pana mtu anafanya naye. Kwa anategemea kwamba mtu ahusike kwenye mpango wake. Anategemea mtu ashiriki kwenye mpango wake. Huyo ndo aliyemjua Mungu. Kumjua Mungu kunahusisha kushiriki, kuhusika kwenye mpango wake duniani. You can say, I know God, na hahusiki na kazi yake. To know God is to know his plans. It is to know his ways. It is to know what he does and what he wants to do. Nini anafanya na anataka kufanya nini. To be part of it. Many believers are just watchers. Waamini wengi ni watazamaji tu, na haipaswi kuwa namna hiyo. Sasa ni namna gani anafanya? Ni muhimu sana. Kitabu cha Yohana sura 15 anasema siwaiti tena ninyi watumwa. Anasema ninyi ni rafiki zangu. Maana rafiki anajua yale yatendayo nani? Sasa mtumwa hajui yale ambayo bwana wake anayafanya, si ndivyo? Lakini rafiki anajua. Maana yake sasa nimewashirikisha, nimewaambia hayo. So maana yake sababu anashare nao ni kwa sababu ni marafiki na sio watumwa. Are you getting it? Kwa niwaulize swali la msingi. Mungu anataka tujue anachofanya? Anataka tujue anachofanya ili iweje? Ili tufanye pamoja naye. Glory to God. Muhimu sana. Muhimu sana. Muhimu sana. Kwa kambi ama camp meeting ni nini? Ili usiende kule na ukawa muonaji tu. Unatazama. Muamini anapaswa kuhusika kwenye kila kitu ambacho Mungu anafanya mahali. Tunakwenda kwenye camp meeting, mkutano huu maalum tarehe 9 hadi 11 hapo, na mikutano mingine tutakuwa nayo. Muamini anapaswa siende pale akawe kama ameenda kutazama, ameenda kuona tu na kusikia. No, unapaswa uende ukijiona katika yale, ukishiriki katika yale ambayo Mungu anafanya pale. Glory to God. Lazima ufahamu njia zake. Na moja ya njia yake ni kwamba Mungu anatumia makusanyiko, anatumia mikutano. God uses assemblies. He uses meetings. Mungu njia zake, moja ya njia unaopaswa kujua Mungu anaofanya kazi. Mungu anatumia nini? Assemblies, gatherings. Anatumia makusanyiko, makusanyiko ndio njia yake. The way he operates, he uses that way. Hallelujah. Kwa mkutano ni nini? Ni mahali ambapo tunakutana na wengine.
Kwa nini tunakutana na wengine? Kwa sababu Mungu anatumia mikutano. Mathayo 18:15 palikuwa na jambo Yesu anasema na wanafunzi wake. Mathayo 18:15. Si umefika pale? Go there chap chap. You open scriptures. Mathayo 18:15 anasema, na ndugu yako akikosea, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. Ndugu yako akikosea, formula unaambiwa ufanyeje? Uende ukamuone wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. 17. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na wewe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Anakuonyesha kwamba final decision haijafikiwa pasipo kanisa. Sababu kazi na jinsi Mungu anavyofanya kazi ni kwa njia ya kanisa. Kwa the finality, the church. So liambie kanisa. That the final decision haichukuliwi mpaka kanisa limehusishwa. Kanisa ni kusanyiko la waamini, if you don't understand. Ni gathering of saints, ni assembly of believers, kusanyiko la watakatifu waamini, ndio inaitwa kanisa, not a building, sio jengo. Kwa Mungu anatumia mikutano. Ni kwenye mikutano ambapo tunakutana na wengine. Kwa maana yake kwenye mkutano ni mahali ambapo Mungu atanihudumia, kwa sababu anatumia mikutano, anatumia watu na watu wanakutana. Ndio unaitwa mkutano. Glory to God. Kwa pattern ya Mungu ya tangu zamani ambayo iko very consistent, iko thabiti, ni kwamba Mungu atatumia makusanyiko, ataita mikutano. And sometimes church meetings kama hizi, mikutano hii, hapa tuko kwenye mkutano, ni mkutano wa kanisa. Mungu anatumia mikutano kama hii kutuhuisha, kutujenga, kutuonya, kuturekebisha, kutuinua, kutusaidia. Tuko pamoja, kutufundisha. He uses meetings. Ni muhimu sana. Na mtu anapaswa kufahamu hili. Muamini anapaswa kufahamu namna hii. Kumbuka habari hii ya Israel na Musa. Wewe unapaswa kufahamu Mungu anavyofanya, ujue njia zake. Angalia habari ya lile agizo kuu. Wangapi wanafahamu agizo kuu? Agizo kuu kwa jinsi linavyosemekana, tulivyolipa jina agizo kuu, linapatikana hasa kwenye kitabu gani? Hebu nenda pale sasa. Mathayo 28. Glory to God. Are you still in the church? Mathayo 28, agizo kuu, mandate ambao anaachia kwa kanisa na kwa watu wake. Mstari wa 16 anasema. Mstari wa ngapi? Anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Niwaulize swali. Did Jesus call a meeting or not? Yesu aliita mkutano au hakuita? Anasema wakaenda mpaka ule mlima ambao Yesu aliwaagiza. Hakutoa agizo kuu kwa message. Hakutoa agizo kuu kwa kupiga simu. Hakutoa agizo kuu kwa kuchukua mtu kampatie taarifa mmoja mmoja. Aliita mkutano. Tukutane wapi? Galilaya. Yesu katika ufufuo wake alipofufuka alikuwa anakutana na watu mmoja mmoja, kutana na watu, lakini hakumtokea mmoja mmoja na waambia, I say, sasa unajua nini? Uanze kwenda ukafanya mataifa kwa wanafunzi wangu. No. Aliita mkutano katika mlima. They gathered. Sababu ndio pattern ya Mungu, anatumia mikutano. Anatumia makusanyiko, akawaita, akawaalika kwenye mkutano. Ndipo anasema mstari ule wa 19 na 20, akasema ya kwamba akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. And we know that this is a summary, isn't it? Ni summary ya mambo ambayo amesema nao siku 40. Amewafundisha siku 40. Summary yake anasema kwamba akasema nao, nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Unaweza kuiona summary kwenye Matendo ya Mitume pia 1:1 mpaka 8. Unaweza kuona hiyo summary pia kwenye kitabu cha Luka sura 24 mstari kuanzia 44 45 mpaka 50. Unaweza kuona hiyo summary pia kwenye kitabu cha Marko 16 14 mpaka 20. Hallelujah. Au 16 mpaka 17 whatever. Pale of course kwenye 16. You can gather some. Unaweza kuipata pia kwenye Yohana 20 kuanzia mstari wa 20 ukaendelea mbele. Yesu anasema na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40 mlimani. It is a meeting. Teaching them day and night. Wakapokea mandate, wakapokea kusudi la maisha yao pale. Mwambie jirani yako, Mungu anatumia Mikutano. Hallelujah. So katika eneo, in a press, alitoa agizo lake mahali, kawaita, akaambia waje. Kwa maana yake muamini anapaswa kujua jinsi Mungu anavyo-operate. Uwe intelligent enough to know how God operates. Usidharau makusanyiko, usidharau mikutano. Naposema tuna come meeting, wewe usichukulie poa, usichukulie kawaida. Ni wito wa Mungu, anatuita katika mlima wake kwenda kusema na sisi, kwenda kukutana na maisha yetu, kwenda kutusaidia, kwenda kutuonyesha anafanya nini Tanzania, ili tuweze kuparticipate kwenye mpango wake. Tunaelewa kusudi la Mungu kwenye mikutano hii. Tunaelewa move ya Mungu kwa wakati katika nchi kwenye mikutano kama hii. Tunakutana na Mungu akiinua huduma ndani ya watu kwenye mikutano hii. Hallelujah. Macho yanafunguka. Unapata kujua nini unapaswa kufanya kwenye mikutano hii. Unapata direction kwenye mikutano hii. Because God, one of the ways God works, anatumia nini? Makusanyiko. Hallelujah. Kwa maana yake, napaswa kuwa smart kuona hii na kuapply. Usichukulie mikutano ordinary, kawaida, ukaichukulia kawaida tu. Mungu ana move kwenye mikutano hii. Mtu yeyote mwamini hata anasema, unajua mimi na uhusiano binafsi tu na Mungu. Yaani uhusiano wangu mimi ni kati yangu mimi na Mungu. He is fooling you. I have a personal. Kuna hawa watu wanapenda kuja me machache ya nini? I have a personal relationship with God. That person is fooling you. Anakufanya wewe ni mpumbavu. Hakuna kitu kinaitwa personal relationship with God. Am I clear? Niko sawa? Niko wazi wazi kabisa. Sema personal. Hakuna personal. Hakuna personal. Hata mwokozi tu hakuna. Sa Jesus is my personal Lord and Savior. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Tuko pamoja? Anaitwa mwokozi wa nini? My personal savior, no, personal. What personal? Mungu hajawahi kufanya vitu vya personal. Wokovu ni very collective. He died for the world. He didn't die for you alone. He died for the world. Alikufa kwa ajili ya dunia yote, ulimwengu wote. He is our savior. Anaitwa mwokozi wa mwili wake, mwokozi wa ulimwengu. Not my personal savior. Kwanza ukiangalia habari ya msamaha wa dhambi kwenye maandiko ni collective, ni ya jumla, ni corporate. Wana wa Israeli walipokuwa wanapelekwa, wameenda utumwani wa misoni kwenye utumwa kwa sababu ya dhambi, Mungu kuwasamehe na kuwarejeza, ni taifa kurudishwa wapi? Ndio msamaha wa Mungu. Mungu amesamehe. Collective. Tuko pamoja? So habari ya person, no, ni katikati ya watu, ni pamoja na watu, relationships. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio sababu Mungu hakukuumba wewe peke yako. Katika uumbaji wenyewe unasikia pale anasema mwanamume na mwanamke Mungu aliwaumba. Mungu hakuumba mwanamume peke yake. Mungu angeweza kufanya mtu mmoja. Yeye unasema watu wangezalianaje? Hivi unafikiri Mungu asingeweza kufanya mtu mmoja huyo anatoa watoto? Kuna aina ya ndege, kuna aina ya wanyama ambao labda hii hamjai kuelewa. Nenda kwenye documentaries za wanyama na nini. Kuna wanyama ambao wanazalisha bila mate, bila mjumbe mwingine. Do you know that? Basi ndio nakupa hiyo, inaitwa breaking news kwako. Yaani ungekuwa na uwezekano kabisa, no spams, no see what, wewe peke yako tu unaleta watu tu, unaleta watu tu. Upo. Lakini Mungu alidesign humankind, male and female, mwanamume na mwanamke pamoja, kwa sababu za msingi, relationship. Mtu by design ni mtu wa kuhusiana, ni social human being. By nature we are social. We have to socialize. Mungu ametengeneza hivyo. Mungu ameumba hivyo. Tuko pamoja eh? Male and female. Mwanaume ni kama pair ya kitu. Yaani Mungu ametengeneza pair ya kitu. Unaposema male and female ni kama kiatu cha kulia na kushoto. Kuna kilicho bora kuliko kingine. Unaweza ukavaa kimoja ukasema umevaa viatu. Unavaa viatu, unavaa vyote. Kulia na nini na kushoto. So by design humanity, wanadamu ni male and female.
Mankind is male and female. Wanadamu ni mtu mume na mtu mke. Hauna wanadamu bila mtu mume na mtu mke. Ndio maana mtu anaposema mimi ni John nimeoa Steve, tunashangaa. How can you marry Steve? You are John. Wewe ni John unaoa Steve. Wewe ni Eva unaoa Joanita. Ni kwenda kinyume na utaratibu, ni chaos, ni disorder. That is chaos. Order ni male and female. Mtu mume na mtu mke. Tuko pamoja? Ndivyo Mungu alivyofanya. Hallelujah. Na ndio sababu na msingi wa mahusiano. Kutegemeana. So Mungu maana yake ametuinjinia tuweze kutegemeana. Kwa kila mmoja unakuta umezaliwa, wengine wakazaliwa baadaye kupitia watu. Mungu ametumia channel mbalimbali wewe kuwepo. Uwezo ukasema unajitesa, mimi I'm an independent man. I'm an independent woman. You are a liar. Hakuna mtu independent. Ulijizaa wewe. Ulijinyonyesha. Ulijilea. Some people cared for you. Watu walihusika, wakakulea, wakakutunza, wakakuachisha kunyonya. They made it possible. Maana yake you need people. Maana yake njia ya Mungu ni watu, ni kupitia watu. Tunafaidiwa na watu, tunajengwa na watu, tunasimamishwa na watu, tunainuliwa na watu, tunategemezwa na watu. You need men. Unahitaji watu kwenye maisha haya. Unahitaji watu. Wewe unafikiri kwa nini watu leo wanajinyonga sana na depression? Kwa sababu huu ni ulimwengu wa mtu kujifungia na simu chumbani kwake anaona ametosheka. You won't be okay with your phone in your room. Mnaelewa ninachokisema eh? Sasa hivi watu wamemfanya ChatGPT ni mpenzi wao. Maskini na yatima wa mahusiano hawa. Wanaacha watu wanazangaa njiani, wako na ChatGPT, anamchatisha mpenzi wangu. ChatGPT ile akili mnembe ile kompyuta li mashine. Ndio mtu anaongea nalo. Nitakie basi usiku mwema. You are a fool. Kwanza hiyo njaa tu inakuonyesha kwamba by design wewe umeumbwa uhusiane na watu. Kwa watu wanapata depression, watu wanapata msongo, watu wanajinyonga kwa sababu wamejitenga na watu. Yaani mtu anataka kuwa na personal life. Mimi nataka kujitegemea. Mimi sitaki sana watu wajue mambo yangu. Brother and sister, utakufa vibaya. Acha watu wajue mambo yako. Ni kiburi cha juu kuona kwamba watu wakijua mambo yako unakuwa sio mtu. Sitaki watu wajue mambo yangu. Hizi ndio sentensi zinazoanzia watu wanaenda kujinyonga hizi. Kutotaka watu wajue nini? Kesi nyingi za watu kufa ni watu mtu amezidiwa na mambo, hana mtu wa kumwambia, sio hana, hajataka kufunguka. Hajataka kusema popote. Hofu watu wasijue mambo yangu. Mungu ametuumba tujuane. Mambo yetu yafahamike mmoja kwa mwingine. Tusaidiane. Support system ya mwanadamu yoyote ipo na mwanadamu. Mwanamume anahitaji mwanamke. Mwanamke anahitaji mwanamume. Wewe unamhitaji John, John anamhitaji fulani. Ndio maana hizi gender ni za ajabu sana. Jumatatu mpaka Jumatano wanatukanana vibaya sana. Wanaume wote mbwa tu. Hawa wanaume hii gender ya kishenzi kabisa. Wapuuzi hao wanawake na wanaume nao. Wanawake hamna mwenye, hakuna wanawake hawana akili kabisa. Hivi sio viumbe vya kuwa navyo. Weekend wameshikana mikono. Wanaenda party, wanaenda wapi? Wawili wawili. Hawa si walikuwa wanasemana kabisa, kila mmoja anajiona hamna. Lakini baadaye wameshikana mikono. Baadaye jioni, hey, Johnny, how are you? Huyu alikuwa anamsema vibaya mno, anasema wanaume vibaya kwenye kigenge cha wanawake wenzie saluni. Jioni anamtafuta Johnny. Brother utoboi. Mwenyewe hutoboi. Dada hufanya nini? Hutoboi. By design umeumbwa kutegemeana na wengine. Mahitaji yako yanatimizwa kupitia wengine. Do you understand? Mahitaji yako yanatimizwa kupitia wengine. God will always use man. Wakati wote Mungu atatumia mtu, njia yake ni mtu. Amedesign namna hiyo, na ukitaka kwenda kinyume chake ndio depression na msongo, na unakufa haraka. Kwa acha kujifungia ndani, toka, kutana na watu. Watu hawa sawa, wana mapungufu, wana makokoro, ndio watu sasa, ndio maisha yanakaa, ndio ladha ya maisha. Wakuboe, wakujeruhi, wakufanye, ndio maisha yanachangamka. Wewe unakaa maisha yenyewe yangeboa sana. Yaani unakaa ni watu wote wako wazuri kwako, everything is smooth, yani kila kitu tam tam tam. Poa sana. Watu kupige matukio kidogo, Uchangamke mjini hapa, kichwa kikae sawa, utafute akili. Hallelujah. Mungu hakumuumba mwanadamu kuwa perfect. In his creation, God did not create man to be what? He knew. Yaani alimuumba Adamu akiwa kabisa imperfect. Na akawa anajua sasa nimemdesign hivi, alafu mimi ndio niwe ndani yake. Mimi kwangu ndani yake ndio perfection yake. Lakini yeye peke yake, yeye ni yupo tu, ni mtu ambaye anaweza kukosea. Kwa watu kukosea ni jambo la nini? Kwa watu kukosea sio sababu ya wewe kuacha kuhusiana nao. Nimesemaje? Rudia kwa sauti ujisikie mwenyewe. Kwa lugha nyingine, watu kukosea ndio sababu zaidi ya wewe kuendelea kuhusiana nao. Tuko pamoja eh? Kwa sababu wanadamu watakosea tu. Wanadamu watafanya makosa tu. Ni watu, sio Mungu wao. They will do errors, mistakes. You forgive, you continue. Ukisema sitaki, sitaki. Kwa yule amekosea, mimi ndio maana nasema nyimbo zinaanza, unaanza kuimba nyimbo. Duniani hapana rafiki, rafiki ni Yesu tu. Yaani mambo yako mwambie Yesu tu. Wanakufa haraka hawa. Na ukiona mtu anasema rafiki ni Yesu, siri zako mwambie Yesu. Ujue huyu mtu ana majeraha ambayo hajapona. Siri zako mwambie Yesu. Yesu unayemkuta wapi? Hizo ni fantasy. Yesu yuko ndani ya watu. Siri zako kaongee na waliombeba Yesu. Kaseme na wanadamu. Kapokee msaada kwao, kwa sababu ndio anatoga msaada kupitia watu. Haya, wewe unasema siri zako unamwambia Yesu, Yesu atakuoa. Mimi nataka kuwa mwenyewe, my husband is Jesus. Hakuna husband anaitwa Jesus. Utaishia unakumbatia mito tu usiku. Watu, sema watu. Go talk to men. Talk to, kaongee na watu, kutana na watu. Acha kujifungia fungia. Go to church. Mimi sababu siendi kanisani, le kanisa lina makwazo sana. Brother and sister, wewe umpendi Mungu. Kazini mbona unaendelea kwenda? Bosi hajakukwaza? Hivi makazini hatukwazwi na mabosi na wafanyakazi? Watu wanaacha kwenda kazini kwa sababu hiyo. They continue to go. Ila itokee kaishu kidogo hapa kanisani, mtu anajifanya siendi kanisani. Wewe una ujinga mwingi tu. Yaani kilichojaa ndani yako ni nini? Ni ujinga. Ndio sababu unafikiri kwamba ukikosewa ni sababu ya kutoka na nini? Ni kwamba umejawa na ujinga. As you go, kadri unakomaga unaenda chuoni, unakomaga unaenda wapi, na watu wanakuboa, but you keep going. Ndivyo inavyopaswa kuwa na kanisani. Wamekukosea unaenda. Na ndio mahali pa ukuaji. Yaani wamekukosea, wamekukosea kweli na kimeuma, na hawakuombi hata msamaha ikiwezekana wakati mwingine. Wamekukosea na kinakuuma kweli kweli. And then you go and you worship with them and you bless them. Ndio unakuwa sasa tunda la Roho, utu wema, uvumilivu, fadhili. Katika mambo hayo anakuambia hakuna sheria. Hallelujah. Sema hallelujah. Umezaliwa kwa Roho. Hallelujah. Na unaishi kwa nini? Kwa Roho. So makusanyiko ni mpango wa Mungu. Ni njia moja hapo ambayo Mungu anatumia kusaidia watu wake. Glory to God. Tunakuja, tunahitajiana. Unajua Adam na Eva, mtu mume na mtu. Kwanza kimsingi Adam alipomwona Eva, sio kwamba alikuwa ameona mke wake. Unajua sometimes tunaposoma Mwanzo, tunasoma kitu cha ajabu sana. Sasa Adam alipomwona Eva akasema, wow! Mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Kwamba hiyo ni sentensi tunatumia kuongelea ndoa. Neno mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu sio sentensi ya ndoa. Mnanielewa ninachokisema? Nimesema sio? Hakuwa Adamu anamaanisha nimeona mke. It was not so. Tuko pamoja? It was not so. Hapana. Hiyo ni sentence ya utambulisho mmoja. Ni sentence ya kwamba tunahusiana, we relate. Tuna utambulisho mmoja. Sisi ni wale wale. Ndio sentence ya mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yake. Ni kama, yani ni kama mmekuwa formed out of one thing.
Mmeumbwa kutoka kwenye kitu kimoja, maana mna source moja, mna relate, mnahusiana. Ni utambulisho tu. Kwamba Adamu haoni, okay, unaweza Adamu alikuwa anaona tembo, hapana, tembo hawezi kuwa mke wangu. Ila alipomwona Eva, tembo sio wanadamu. Alipomwona Eva aliona ni mwanadamu kama yeye. Ni kama ni pair katika wanadamu, ni mtu, ni mwanadamu, ni wanadamu. Ni utambulisho mmoja pamoja naye. Ndio maana sentence hii, kwa sababu sentence hizi zinapata maana katika maandiko. Sentence hii nimekwambia haitumiki kwa, angalia Mwanzo 29:14. Mwanzo ngapi? Nenda chap chap pale. Mwanzo 29:14. Anasema hivi. Labani akamwambia. Labani anaongea na Yakobo mjomba wake. Nani jamani? Ni mjomba sio? Ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Sasa anaongea na mwanamume mwenzake anasema ndio kweli mfupa wangu na nyama yangu. Anaonyesha ni mke. No. Maana wewe ni ndugu yangu. Wewe tuna uhusiano. Tuko pamoja eh? Aha. Angalia Samueli wa pili 5:1 mpaka 2. Samueli wa ngapi nimesema? Hebu fika pale haraka. Sababu nitakupa wewe kazi ya kusoma. Samueli wa nimesema wa kwanza wa pili? Sura ya ngapi? Sura ya 5. Hawa ni Israeli wanaenda kumwambia Daudi. Ambia ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. So inamaanisha walikuwa wake wote wa Daudi hao. Yaani Israeli wote walikuwa wake za Daudi. Hapana. Sasa sisi tu mfupa wako na nini? Na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndio uliowaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Kwa wanaanza kuleta masimulizi ya jinsi ambavyo bwana wewe ni wa kwetu sana. Yaani wewe ni mtu wetu, wewe tunaondoa, wewe umekuwa na sisi katika shida na taabu. Wewe ni wa uzao mmoja na sisi. Ni ndugu, ni uhusiano. Kwa maana yake by design Mungu aliumba watu wahusiane. Habari ya mume na mke aliwaumba katika Mwanzo moja inaonyesha relationship, inaonyesha kwanza design ya wanadamu ni pair, mtu mume na mtu mke, lakini pia kuna kutegemeana. Maana wewe peke yako kuna deficiency, wewe peke yako kuna upungufu, you need someone else. Kwa amefanya hiyo inaakisiwa hata kwenye ndoa. Kwamba mtu mmoja hawezi kufanya watoto, lazima awe na mke. Mke hawezi kufanya mtoto bila kuwa na mume. Lakini leo watu wanatafuta ku attempt, ukitaka kujua watu wamechanganyikiwa. Na hizo zote ni shida za kutotaka kuwa na watu. Mtu anataka sasa, nataka kuwa na watoto bila mume. Sasa wewe unataka kuwa na watoto bila mume how? Sasa mimi sitaki mwanaume kwa maisha yangu. Mwanaume wa nini? I just want to have 2 kids and it's enough for me. You are a fool. So by design anatakiwa mtu mume na nini? Na mtu mke. Manake hata balance ya malezi, balance ya mambo yote inategemea hawa watu wawili. Basi wameoana watu fulani nchi fulani kwa wanaume kwa wanaume waoana, alafu eti wanapata mtoto. Mtoto mwenyewe sasa. Yaani dunia na watu ina vituko. Hao watu wanahitaji kuwekewa mikono na kuwekwa darasani wafundishwe vizuri. Kwa sababu something is wrong kwenye nini? Kwenye kichwa. Upstairs kuna changamoto imeingia. Wakatafuta mjamaa mmoja ambaye wanaita wale sperm donors, wale wanakuwa wanafadhili mbegu za kiume. Asiyejulikana, yani wanaenda kwenye bank, wanatafuta mtu asiyejulikana, yani ambaye wametoa, yani hawataki kumjua. Ili wa claim kwamba ni wa kwao yule mtoto. Wanachukua afu wanaenda kwenye kiwanda kingine, vile viwanda ambapo kuna yale mayai ya kurutubisha sasa, manake ya kike. Then kwenye mashine kwa wako wasema our baby jamani kanakuwa miezi mitatu kanakuwa hivi. Huo sio msongo wa mawazo huo? Sasa hizi mtoto ametoka kwa ile mashine, yes our baby, me and your husband, our baby. If we lay hands on you, the demons that will come out, hey, it is only by demons Ni kwa namna ya majini na mapepo tu mtu anaweza kufika kiwango cha ujinga kiasi hicho. You want babies, it is husband and wife. Simple and clear. Haina complication. Kwa nini unataka kuescape njia hii? Na mbaya zaidi, hawa watu pamoja na kufanya hivyo bado hawataona kutosheka na kuridhika, kwa sababu njia ya Mungu ni njia ya Mungu. By design iko namna hiyo. Ukienda tofauti utapata tena msongo mwingine wa mawazo unaongeza kwenye maisha yako. Tuko pamoja? Ni mambo tu ya namna hiyo. Haleluya. Usitafute vitu vingine wala visaidizi. Mwanaume anahitaji mwanamke, mwanamke anahitaji mwanaume. Ni hivyo. Simple and clear. Amen. Kwa Mungu ametuumba kuhusiana na ametengeneza katika namna ambayo tuna depend mmoja kwa mwingine, tunategemea, ni by default namna hiyo. Ndio maana hata Efeso 5:20-30 neno hilo la mfupa na nyama na nini limezungumzwa kwa habari ya Kristo na kanisa lake, si ndio? Ni utambulisho mmoja. Kristo ni kichwa cha kanisa na sisi ni mwili wake. Anasema mifupa. Kenda Efeso 5:20 ukisoma pale kuna hilo neno la mfupa na nyama kati ya Kristo na nini? Na kanisa. Kwa maana yake ni nini? Mungu ameweka ndani ya mtu fulani kitu unachohitaji. Yaani majibu ya uhitaji wako yamewekwa ndani ya mtu fulani. Haleluya. Yanaweza kama maneno ya kukuongoza. Inaweza kuwa msaada wowote ambao unahitaji kupokea kwa Mungu. Ndio maana sasa Mungu amenisaidia. Mungu akanisaidia. Most of the time ni watu wametusaidia. Kwa Mungu ametusaidia kupitia watu. Sasa nimekutana na Mungu, umekutana na Mungu, hujakutana na Mungu live. Ni vile ambavyo watu wametumika kwa ajili ya maisha yako, unasema nimekutana na Mungu. So it means msaada wa Mungu unapokelea kupitia watu. Ndio method ya Mungu toka mwanzo. He uses men. God's method is man. Hallelujah. Kwa uwezo kusema I don't depend on anybody. Hiyo sentence is not biblical. Mtu akishaanza kusema hizo sentence kwamba mimi sitegemei mtu yeyote, sihitaji mtu, ujue huyu anaelekea depression, imeshamwanza. Huko ni dalili ya kuchanganyikiwa. Dalili ya kuchanganyikiwa ni kuanza kujiona unaweza ukaishi bila wengine. Ai, kwani na care? Mimi sijali. Naweza najimudu, haujimudu. You need those people. Na utajua haujimudu siku unapofikiri unajimudu, mambo yanaanza kuwa magumu tu kwako, unaanza uta struggle. Hakuna mtu anajimudu mwenyewe. Ndio maana hata watu wa psychology na nini wanakuambia jitahidi kukaa na watu, jitahidi. Wanaanza kumpa mtu ushauri, anayejifungia fungia ndani ana matatizo na wanaanza kupata, wanamuuliza mtindo wake wa maisha, wanagundua ni mtu ambaye anakaa kaa mwenyewe. Ushauri wanaompa ni nini? Jitahidi kujichanganya. Jitahidi kufanya nini? Wanaambia nenda hata baa. Sasa wale unajua hawezi kuambia ni nenda sijui kanisa. Kwambia nenda hata baa sijui. Yaani mahali pana watu. Yaani kaa tuone hata watu. Yaani maana yake ni kwamba kuna uponyaji mwingine ndani ya mtu ni aone watu, hata kama waongei naye, au anaona watu wanapita, wanakuja, wanaingia. Uone watu. You become sound. Kaa tu, mimi ni introvert. You are not an introvert. You are a new creation. Tuko pamoja? Sasa mimi ni wale ambao ni wakimya, tunapenda Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na kiumbe kipya katika Kristo ni social spiritual human being. Huyu ni mtu ambaye anapaswa kuhusiana, kuengage na wengine, wakutane, aseme nao, atumiwe na Mungu kwa ajili ya wengine na wengine watumiwe na Mungu kwa ajili yake. Kupokea na kutoa. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Makusanyiko ni msingi wa uwepo wetu. Gatherings are fundamental or is fundamental to our existence. Makusanyiko ni msingi wa kuwepo kwetu. Mtu kwa asili ni wa kijamii, anahitaji kuinteract. Unafikiri kwa nini umepewa masikio? Unafikiri kwa nini umepewa macho na mdomo? Ni ili uweze kucommunicate, kuwasiliana na kupokea nini? Mawasiliano. That's why you have ears. Kama Mungu angetaka uwe independent human being, no need to hear anything, no need to see anything or even to speak. Just be.
Ni mashine fulani lipo tu independent. Lakini Mungu amekupa masikio, Mungu amekupa na kinywa so that you may communicate and receive communication. Uweze kuwasiliana na kupokea nini? Mawasiliano. Imagine ungekuwa huongei, unapataje mke? Mimi najiuliza sana. Watu wanasema, yani yule sio mwongeaji kabisa, alafu mtu anameoa na watoto watatu. Brother, wewe tu ni mvivu wa kuhubiri injili, hujaitikia wito. Mtu kama uliweza kumsemesha mtoto wa watu akakubali kutoka babake na mamake, wewe unaweza kuongea. Unaweza kushare habari njema za Yesu. You can share the gospel. Kwa sababu ulipiga injili mahali ukaeleweka. Nafikiri mtu ni rahisi kukuelewa. Akuelewe tu, akufuate wewe. Is it easy, brother? Mtu akuelewe tu. Oh, anatoka wapole, wakute wakiwa wanapiga sound, hutaamini. Ni yeye yule. Kama anaimba hivi. Ila huko katikati ya watu ajifanya very cool handsome gentleman mmoja aongeagi kabisa. Sasa yule hata hawezi kuhubiri injili, msimpe pulpit, msimpe madhabahu, hawezi kuhubiri injili. Ana injili anazohubiri mwenyewe anazielewa vizuri anavyohubiri. Mtu mmoja, unajua nilipokuwa kijana miaka fulani hivi, maana bado ni kijana. Nilikuwa mjinga. Kwa hiyo nilikuwa na mawazo kuhusiana na watu aina fulani. Kulikuwa na brother mmoja. Yaani yule mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba ni mtu ambaye hawezi kufanya jambo lolote ambalo sisi tunaona kama liko tofauti na tunahitaji watu wajanja wajanja, ongeaje ongeaje. That brother mnaweza kama mnakaa kwenye kama mnaongea. Yaani yeye yuko, unajua atasikiliza. Kwa yeye aongee ni mpaka brother basi wewe sema, ongea chochote. Kidogo na anavyoanza kuongea, zangu. Yaani anavuta, anapangilia maneno. Alikuwa na unyenyekevu yule brother kuliko ambao umeuona kwa wale, sijui kuna wanyenyekevu duniani mifano yao ikoje sijui. Lakini kuliko unavyofikiria kuhusu unyenyekevu, very, yani unyenyekevu wa kuongea na muonekano, very. Sasa bahati mbaya mimi ndio nilikuwa mchungaji wa lile kundi. Sasa unajua ukiwa mchungaji mafaili mengine yanakuja tu, si ndio eh? Akanifuata siku moja ananieleza juu ya maishu yake mbalimbali yanofanyaje? Yanamsumbua. Unajua I was like, ha. Hu. Maana sikutegemea zile stories zinahusiana na nani? Yaani unazungumzia wewe au mwingine? But he was the same brother. Was the same brother akiwa na matukio ambayo sikufikiri, ndio nikafunga sasa, kumbe na haya yanawezekana hata kwa hawa watu ambao hawaongei kabisa. Inawezekana. Michakato kweli. Yaani ana matukio mpaka unasema, mimi inabidi niende shule nikajifunze. Pamoja na kelele zangu zote hapa hamna. Umeona eh? So, maana yake ni nini? By nature tumeumbwa kwa interactive. Watu tunaweza kuhusiana. Tuna function by interaction. Na tunaishi kwa interaction, kwa mahusiano. Yaani maana yake kwa lugha nyingine huwezi kusema unaishi bila mahusiano. Nimesemaje? Hakuna maisha without relationships. Mahusiano. Sasa watu wengine wakisikia mahusiano wanawaza mahusiano ya kimapenzi. Nazungumzia kuhusiana na watu, kuhusiana na jamii, au yani uhusiano, kuwa na relations. You have brothers, you have friends. Una watu unafanya nao kazi pamoja, una watu na hivyo, ndio nazungumzia hiyo. Tuko pamoja? Kwa maana yake by nature sisi ni watu wa kuinteract, tumeumbwa hivyo. Tuna function, tunafanya kazi kwa interaction, kuingiliana. Tunafanya kazi kwa mahusiano, katika mahusiano. Kwa maana yake maisha yako ya Kikristo hayawezekani na huwezi kuyafanya individually. Maisha yako ya Kikristo hayawezekani wewe peke yako peke yako chumbani. Ile mambo ya nina uhusiano binafsi na Mungu, sio lazima niende kanisani. You are fooling yourself. Mahusiano na Mungu ni mahusiano na watu. Hallelujah. You can't live life alone. Kwa kuelewa hivyo kunatufanya tuelewe Mungu anavyofanya kazi katika mikutano. Kwa sababu wakati wote tutakutana na watu hapo kwenye mikutano, tunakutana na watu. Njia ya Mungu ni mwanadamu. Biblia yenyewe uliyoishika, nani ameandika? Watu wameandika Biblia hiyo. Wewe unataka kuamini, hutaki kuamini, watu wameandika. They penned down those words. Mungu ametumia watu.
Anasema aliwavuvia, anasema watu waliongea, manabii walisema, alafu yakaandikwa. So men spoke, many wrote. Walisema na yakaandikwa. Kwa ukimisi mtu umemisi Mungu. Yaani inamaanisha ukimisi sio kumkumbuka. Japo nasikia siku hizi kuna Kiswahili kizuri cha kumisi. Nataka kujifunza neno gani si nilisoma mahali. Yaani unataka kusema kwamba nimekumisi kwa Kiswahili. Sio nimekumisi, kuna neno la Kiswahili. Eh? Kuhamu. Ah, mna, sio hilo. Sio hilo. Msichukue definition ya huyu jamaa. Wewe unamwambia mtoto nimekuhamu. Ah! We, utapigwa makofi. Tuko pamoja eh? So, nasema kwa habari ya kwamba unapomkosa mtu, yani maana yake unapomiss, unamkosa mtu, yani kumkosa mtu kwa maana hayupo, mtu hayupo kwenye maisha yako, umemkosa Mungu. That's what I mean. Tuko pamoja eh? When you miss man, you miss God. Because God will always come or use a man. Mungu wakati wote atatumia nini? Mtu, mwanadamu. Kwa ukikosa mwanadamu, umepishana na gari la mshahara. Mungu haukutani naye popote. Tuko pamoja eh? Kila kitu Mungu amefanya katika maandiko kimefumwa katika stori ya mwanadamu. Kila kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maandiko ni stori ya Mungu na wanadamu. Ni kweli ama si kweli? Eh? Ehe. Muhimu sana ufahamu hiyo. Muhimu sana ufanye hiyo. Kwa maana yake nini? Tunapokuja pamoja kama waamini, sio tu kwamba kuwa available pale ndio necessary. Tunapokuja pamoja ni kwamba tunahusika katika yale makusanyiko. Tuna interact, tunahusika katika yale makusanyiko. Kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 14, Yesu anasema katika kinywa cha masimulizi ya Marko hapa, anazungumza kuhusu kile alichokifanya Yesu. Marko 3 ngapi nimesema? 14. Anasema hivi: akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye. Kuna mkato. The first thing ameita disciples ni ili wapate kuwa nini? Pamoja naye. Wapate kuwa pamoja naye. So he called a meeting. Anakaa na anakusanyiko lake, anakuwa nao, anatembea nao, anawafundisha, anaomba pamoja nao. Alafu anasema ili afanyeje tena? Eh? Na kwamba awatume kufanyeje? Kuhubiri. To be with him and then preach the gospel. Wakati Yuda aliyemsaliti Yesu amekufa, wale mitume 12 wakagundua kwamba sasa wako 11. Juda is missing. Wakasema kwamba na ili kazi itimie lazima kuna necessity ya kuwa 12 kama ambavyo ilikuwa toka mwanzo. Tuko pamoja eh? Ukisoma kitabu cha mwanzo cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 16, parameters walizozitumia kwa ajili ya kujaza nafasi ya nani? Ya Yuda, utaona wanachokisema pale. Matendo ya Mitume 1:16. 1:16. Are you there? Ketaina maso porida de setei. Anasema hivi: ndugu, ilipasa andiko litimizwe la Roho Mtakatifu. Akasoma maandiko hapo, anasema kwamba kwa sababu alikuwa amehesabiwa 19. Twende mstari wa ngapi? Wa 20. Okay. Twende mstari wa ngapi? Wa 22 na 21. Basi katika watu kwa kimsingi ni kwamba wanataka kuziba nafasi ya Yuda. Ndio story, background ya story. Wanataka kuziba nafasi ya nani? Ya Yuda aliyekufa, aliyejiua kwa sababu ya usaliti aliofanya. Wasaliti hawaishi vizuri, wanaishia pabaya. So anasema usimamizi wake autoe mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu. Kriteria anayotumia mtu anayetaka kujaza hiyo nafasi ni mtu aliyefuatana nasi wakati tangu nini? Tangu wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kwanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Aha. Kwa maana yake nini? Walijua jinsi Mungu anavyofanya kazi hawa watu. Wanasema mtu aliyekuwa pamoja na sisi wakati wote, maana aliyekuwa na attend meetings, Alikuwa anashiriki makusanyiko. Maana yake ni kwamba walipoenda Kapernaumu alikuwepo. Wakati Yesu ameita mkutano mlimani, mahubiri ya Yesu mlimani, alikuwepo. Wakati ambapo Yesu alikuwa Galilaya na mtu mmoja akashushwa mbele yake akamponya kwenye godoro, alikuwepo. Wakati Yesu anabatizwa, mwanzo wa huduma ya Yesu ni kwenye nini? Tunaweza kusema ni kwenye ubatizo wa nini? Wa Yohana. Anatambulishwa pale, Roho wa Mungu anakuja juu yake. Anasema that person should be, awe alikuwepo kwenye ile meeting, ile special meeting. Ule mkutano ambao Yesu aliwekwa wakfu kazini. Ule mkutano ambao Mungu alimtangaza Yesu kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Ule mkutano ambao alijaa Roho pale Yesu na akaanza huduma. Ule mkutano awe aliattend. Now, unaona umuhimu wa meetings. Maana kuna nyingine. Kama kanisa la mahali is a right local church, yani kanisa la mahali ni kanisa sahihi la Kristo. Mtu anayehudhuria vipindi au anahudhuria vipindi vyote vya hilo kanisa la mahali, ukuaji wake wa kiroho hauwezi kufanana na mtu ambaye anadonoa donoa, si ndio? Maana yake kwa kadri ambavyo mtu anakuwa anahudhuria kanisa ambalo linafanya mambo sahihi ya kiungu, maana yake ukuaji wake wa kiroho hauwezi kufanana na mtu ambaye ana miss meetings. Kwa maana yake ukuaji wako wa kiroho unategemea unavyohudhuria nini? Makutano. Kwa sababu gani? Mungu anatumia nini? Mikutano. He honor meetings. Anafanya kazi kati ya watu, katikati ya makusanyiko. Kwa hawa walijua Mungu anavyowaka. So from the baptism of John, wakati Yesu alipokuwa anaanza huduma yake, awe kwenye ile meeting. Kwa nini ilikuwa muhimu sana? Kwa sababu walijua kwenye meeting yote ambayo ni supernatural, something will rub on you. Kuna kitu kitaangukia juu yako cha kiroho. Kuna kitu utakipokea cha kiroho kwenye mkutano wa wewe. Mikutano hiyo usiichukulie ordinary. Kila mkutano, yani hapa leo wenyewe umekuwepo hapa kanisani. It's not about mpaka usikie nguvu ya Mungu kama umeme kwenye mwili. Yaani unajua kuna watu wanafikiri kwamba yani wewe kuwa umepokea mpaka asikie shoti shoti anguke chini ndio kwamba sasa nimepokea kitu cha kiungu. Your presence here, kuwepo kwako hapa, there is something supernatural. Kuna kitu cha kiroho ambacho kimelab kwenye maisha yako. Do you understand? Unaelewa ninachokisema? Kwa hiyo wanajua umuhimu wa kama huyu mtu alikuwa pale, kuna aina ya nati ilifunguka, kuna lock fulani iliondoka, kuna upeo aliupata, kuna mwanga na nuru ilimzukia kwa sababu alikuwa kwenye ile meeting. Sasa lazima awepo kwenye ile meeting. Kuna uelewa kuhusu Kristo anao ambao mwingine yeyote hawezi kuwa nao, ambaye anasimuliwa tu. Yeye alikuwepo pale live, akasikia, aliguswa na ile atmosphere. Ile atmosphere ilileta effect kwenye maisha yake. Ndio maana mikutano, watu wanasafiri labda kutoka South Africa anakwenda America kuhudhuria mkutano unaorushwa live. Unaelewa hiyo eh? Huwa tunatoka hapa Tanzania tunakwenda Lagos kuhudhuria mkutano wa baba ambao unarushwa nini? Live. Kwa nini tusikae tu kwenye screen tuwe tunasikiliza mkutano live? We know the power of atmosphere. Ile gathering ina kitu inafanya. Just your presence there. Hata kama unaumwa na ulikuwa huwezi kusikia masikio vizuri kinachohubiriwa, kwamba ulikuwepo kwenye ule mkutano, there is something come upon your life. Kuna kitu kinaathiri maisha yako, kwa sababu mikutano hii ni supernatural, sio ya kimwili. Kwa hiyo hata mtu anasema hawezi kuongea, hawezi kusikia, just bring him kwenye meeting, awepo pale kwenye ile atmosphere. Hawa watu walielewa umuhimu wa mikutano. Mungu anafanya kazi kupitia hii mikutano katika jinsi ya ajabu sana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Kwa maana yake walikuwepo kwenye mkutano pale wakati Yesu anabatizwa. Hawakwenda kwa sababu wanataka kuwa apostles. They were just there to see what God is doing. Nini ambacho Mungu anafanya? Na ule ni mkutano ambao Mungu alikuwa anaita Israeli yote itubu, irepent. Maana huyu mtu alikuwa pale kuna uelewa aliupata. Yohana anafanya mkutano kule Yordani, makusanyiko maelfu ya watu wamemkusanyikia, na anamtambulisha Yesu kwenye ile mkutano na anahubiri repentance. And these guys were there listening to the teaching. It's a special meeting. Hallelujah. Ilikuwa kambi nyikani kule Yordani. Kambi imepigwa kule, watu wako pale wanasikiliza Yohana anahubiri. Anasema mtu huyu awe alikuwa pamoja na sisi katika huo mkutano. Na awe alikuwa akosi mikutano ya mlimani tukaenda kuomba. Alikuwa akosi mikutano tulikuwa tukienda Kapernaum na Galilaya. Alikuwa akosi mikutano tulikuwa tunaenda, amekutana. Tulikuwa naye wakati Yesu anajibizana na Mafarisayo. Tulikuwa naye wakati wanataka kumpiga mawe na mwana wa Mungu alikwepa kistai. Yaani awe ni mtu ambaye alikuwa amiss meetings. Huyu wanasema sasa this person atakuwa na qualify ku work na sisi kwenye hii office. Tuko pamoja?
Mungu mwenyewe alimuita Yesu chumbani kwake katika huduma. Mungu anamwita Yesu kwenye huduma, kwenye mkutano. You know, there are people ambao wanafikiri wao they are very too special. Mungu kuwafuata chumbani kwao na kuanza kusema nao kuhusu mambo ya huduma na maisha yao. Brother and sister. Yesu anaitwa kwenye huduma kwenye nini? Mkutano. Technically of course, sasa alitiwa mafuta. Roho Mungu technically. Tuachane na hiyo nini mambo mengine. Kwamba Yesu anajiwa na Roho Mtakatifu wapi? Wakati wa ubatizo, si ndivyo? Pale kwenye mkutano. Nguvu za Mungu zinakuja juu yake kwa ajili ya huduma kwenye nini? Mkutano. Mungu anasema na yeye anamtambulisha kwa watu kwenye nini? Mkutano. Ndio maana hakunaga, fuatilia duniani kote, hakuna private impartation. Nitafutie hata moja. Chumbani kwako tu Bwana anakuimpart for minutes. There's nothing like that. Even katika kuwekea mikono watu kwa ajili ya huduma, tunawekea mikono watu kwa ajili ya huduma in what? Public, kwenye meetings. There is where you receive. Hapo ndipo unapokea manto kwa ajili ya kazi. Vyovyote tuko leo, we are product ya nini? Meetings. Hakuna kitu, na sikumbuki kama kuna chochote ninacho cha kimungu kwenye maisha yangu nilichokipokea nikiwa mwenyewe. We have received through what? Meetings. Tunakwenda kwenye makusanyiko, tunakaa pale, unasikiliza mafundisho, mnaombewa, mnaweka mikono, mnakwenda. Meetings ni njia ya Mungu. Sema ni njia ya Mungu. Kusubiri Mungu chumbani kwako. Nenda mahali ambako Mungu anaoperate. Kumbuka hata kule wameenda Yesu na mlimani alikobadilika, ni meeting. Ndiko ambako wakasikia sasa wamekusanyika kule, wamekusanyika, akasema nao. Akasema nao. Sisemi kwamba Mungu hawezi kusema na wewe ukiwa chumbani kwako. He can speak to you. But do you know what? Hiyo sauti yake aliyosema na wewe peke yako chumbani kwako haitakuwa imara na kuthibitisha kwenye maisha yako mpaka kuna sauti umeisikia kutoka kwa other human beings. Unaelewa anachokisema? Ndio maana Yesu amekutana na Sauli na akamwambia Sauli, nenda ingia mjini, then utakutana na mtu atakwambia yakupasayo kufanya. Amesema naye, lakini Sauli asingekuwa Sauli, yani Paulo huyu, Sauli na Paulo ni kitu kimoja tu. Huyo Paulo asingekuwa Paulo mtume bila mtu kusema na kuweka mikono. Alihitaji mtu na kwenda kumtambulisha kwamba kweli ndugu yetu amekutana na Bwana na Bwana amesema na mimi, amepokea ujazo wa Roho, sasa ni mwenzetu. Alihitaji mtu wa kumtambulisha. Alimhitaji Barnaba wa kusema naye kumsemea kwa mitume apokelewe, ndugu wakubali kwamba sio mchinjaji tena, sio spy, ni mwenzetu. He needed a man. Do you understand? Tunaelewana ndugu zangu? Kama ndivyo kwamba Mungu anaweza tu kufanya kazi bila, anataka awe anafanya kazi bila watu. Sio kwamba hawezi, kwamba anataka awe anafanya kazi bila watu. Kusingekuwa na haja ya kuhangaika na wanadamu wenye mambo mengi na vurugu nyingi duniani kwa ajili ya Injili. Jeshi la malaika linakuwa linaotesha tu watu ndoto usiku. Malaika wanakutana na watu barabarani, wanawaambia wewe okoka na usipookoka unakufa kesho. Yaani dunia yote ingeokoka siku moja. Tokea watu usiku tu kwenye maono na ndoto. Kornelio, malaika anamtokea, anamwambia she, mambo yako ni mazuri kwa kweli. Wewe ni mtu mwema, lakini sasa tuma watu waende mpaka Jopa. Wakatafuta mtu anaitwa nani? Petro. Aje akueleze ya kupasayo, atakueleza vizuri njia hiyo. Anatafutwa mtu. God's method is man. Njia ya Mungu na njia yake ni mtu wakati wote. Umemkosa mtu, umekosa Mungu. Kwa maana yake Mungu anapotaka kusaidia taifa letu, anafanya nini? Anatuma mtu. Kwa ajili ya nini? Taifa. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwenye maisha yetu, atatuma mtu, mjumbe wake kwa ajili ya kazi. Mungu ataita mkutano. Kwenye mkutano huu kwa mfano, tuna mhudumu, tuna mchungaji. Mungu amemuinua kwa ajili yetu kwa majira haya. Anatufundisha, anakuwa sauti ya Mungu kwetu, tunasikia, tunapokea. Tukisema, yeah, it's just a pastor, just like other pastors. Ni pastor tu kama pastor mwingine. Naweza nikaenda au naweza nikaende. Unapishana na gari la mshahara. Kwa sababu majira haya na season hii Mungu anatumia mtu huyu kwa ajili yetu.
Glory to God. Na hatumpangii Mungu nani amtumie. Si unajua hiyo? Haumpangii Mungu nani amtumie. Amemuinua kwa ajili yetu saa hii, manake it's the only way we have, we go to the meeting. Mkutano ndio umeitwa. Kwa maana yake kukutana na Mungu ni kuitikia kwenda kwenye nini? Kwenye mkutano. Ni kuwepo kwenye mkutano. Ni kuwepo kwenye mkutano. Wiki iliyopita niliongea kwamba huwezi ukasema kwamba kuna mwingine mwakani. Hakuna mkutano huu mwakani. Mwakani kutakuwa na mkutano mwingine. Do you understand what I'm saying? Mwakani kutakuwa na nini? Na mkutano mwingine ambao sio huu. Kwa huu maana yake ni special kama ulivyo special. Hata kama utokee kama huu majira mengine. Glory to God. Do you understand? Muulize jirani yako, unaelewa? Ni mkutano maalum, unaelewa? Njia ya Mungu ni nini? Ni wanadamu, ni watu. Namna gani Mungu alikuja duniani? Hebu angalia katika neno, katika maandiko hapo. Namna gani Mungu alikuja duniani? Unaposoma katika kitabu cha Mathayo, unaposoma katika kitabu cha Luka, unapoanza sura ya kwanza, how did God came to earth? Eh? Alikujaje? Vu! Dunia ikatikisika. Nimekuja kwenu, I'm God. No! Mungu alikuwa mnyenyekevu kiasi cha kutosha. Akakaa kwenye tumbo la kabinti, kwenye dhambi tu, kule Bethlehem, si wapi kule wapi, kwenye dhambi tu. Kakaa miezi 9, akazaliwa kama watoto wengine. Hakuzaliwa na ndevu, hakuzaliwa na tayari ni baba. Akalelewa, akakaa kwenye nyumba ya Yusufu, watu wakamlea. Watu ambao sasa watu wenyewe hawa wanazingua. Wao nafikiri Yusufu alikuwa amenyooka sana. Yusufu na mke wake there are times walikuwa na kwalo, lakini ndio walezi wa nani? Ndio walezi wa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba watu ni unquenchable, yani hawakwepeki. Haleluya. Watu wameje? Wana mapungufu hawana, wafanye nini? Hawakwepeki. Ndio njia ya Mungu. Sasa hakuna mwanadamu anaweza kunibeba mimi. Sasa kama Mungu mwenyewe aliona mwanadamu anaweza kumbeba, who are you? Kufikiri uhitaji watu. Who are we? Kufikiri kwamba hawa watu ni wanyonge sana mimi kuhitaji kwamba wanaweza kuwa msaada kwako. Na wakati mwingine Mungu alivyo wa ajabu sasa. Utumiaga vidhaifu kuviwaibisha vyenye nguvu. Yaani wewe wale unaona kwamba ndio hawana level zangu, hawawezi kuwa na msaada wote kwangu. Mungu ameweka kodi, mahitaji yako fulani ameachia yako pale. Wewe unabishana nayo tu kwa kiburi chako. Heshimu watu. Tell your neighbor, heshimu watu. Usiwaheshimu kwa sababu ya kitu walichonacho. No. Usiheshimu kwa sababu ya mali walizonazo, usiheshimu kwa sababu ya status, usiheshimu kwa sababu ya jina, waheshimu kwa sababu ni watu wa Mungu. Receive from them. Hallelujah. Receive from them. Usiwe na hizi celebrity mentality. Mimi siwezi kuhang na hawa. Mimi ni mtu wa watu aina fulani hivi. No, wewe ni mtoto wa Mungu. Unaweza kuhusiana na watoto wote wa Mungu. Wako katika kanisa, wako katika ushirika pamoja naye, unahusiana nao, unahudumu, unawapokea kwa furaha, unawapokea kwa upendo, unahudumia na wao, na wewe unapokea huduma kutoka kwao. Sasa ni wakati tunaenda kuhudumiana, unaanza kutafuta watu wako fulani. Kuna watu wana hizo tabia. Sema haya, tafuta watu wawili wahudumie. Anza kutafuta watu fulani anavyojua yeye mwenyewe. Kuna mwingine watu aina fulani hawaendi. Sasa they are too big for me. Kwa anatafuta labda anaona, anajiona yeye anafikiri ni wanyonge wenzie. Mwingine anajiona yeye ni super sana, superstar. Siwezi nikaenda na nikaomba na kaka jamaa. Siwezi nikaenda kuomba na kaka binti. Siwezi nikaenda nikapokea, ataniambia nini huyu? Hana hata fluency level ya lugha inayoeleweka mimi kusikia vikaeleweka. Hicho ni kiburi. Ni nini? Kwa njia ya Mungu ni nini jamani? Unajiandaje kwenye mkutano unaokuja? How do you prepare? How do you prepare? Kwa huwezi kufanya mwenyewe. Yesu mwenyewe alimhitaji Yohana Mbatizaji. Yohana huyu tunaita Mbatizaji, hili ni jina la leo ili kumtofautisha na Yohana wengine, ila ni Yohana. Amen, amen. Yohana ni binamu yake Yesu, sio binamu yake Yesu. Kama ni mwanafunzi mzuri wa Biblia unafahamu kwamba Yesu na Yohana ni makazi.
Tuko pamoja eh? Yohana Mbatizaji ni binamu wa nini? Wa Yesu. Kuna udugu wa karibu kabisa. Hiyo story unaipata kwenye Luka 1 pale ambapo Mariamu amemtembelea Elizabeth. Yohana ni mtoto wa Elizabeth na nani? Mzee nani yule? Zakaria. Ehe. Mariamu amemtembelea dada yake, sio? Wanaongea. Wakati huo Yohana yuko tumbo la Elizabeth, wakati huo Mariamu na yeye ana Yesu tumboni mwake. Ila Yohana ametangulia miezi kadhaa. Kwa Yohana alikuwa mkubwa kwa Yesu kwa miezi tu. Makazi ni yao. Yesu amehudhuria mkutano wa binamu. Camp meeting iliyoitwa na binamu. Asa namjua sana huyu bwana mdogo tumecheza. Huyu Yohana ataniambia nini huyu Yohana huyu? Huyu jamaa unajua mtoto wa mama mkubwa bwana naye anazingua sana. Eti ameita watu kule na Yordani, anaita Israeli yote, anaongea ongea oh si tu busy. No, Jesus went down there. Alihudhuria mkutano wa binamu yake. Hakuleta mazoea, hakuleta kwamba huyu unajua wanapiga meeting nitaenda na siku nyingine. No, he went there. Alikwenda akahudhuria mkutano wa binamu yake. Huwezi ukawa unaenda kwa sababu huyu mtu ni, unajua kuna watu wanaheshimu watu ambao hawajawahi kuwajua kwenye maisha yao. Hii ndio kitu cha ajabu sana kinachotokea humu duniani. Kama kuna kitu Mungu atusaidie, sema Mungu atusaidie, ni kuendelea kuwaheshimu watu kama siku ya kwanza nilipokutana nao. And with the same hour, kwa ile ile hali ya kumregard na kumheshimu siku ya kwanza ulioheshimu ulikuwa nayo iendelee kudumu hata wakati umemfahamu sana. Tunaelewana ndugu zangu? Eh? Sasa mtu akitoka tu kwamba mmesoma pamoja, mlifanya kazi ofisi moja, mnaishi mtaa mmoja, huwa mnarudi pamoja kutoka kanisani kwenda nyumbani, mnapiga stori mbili tatu, huwa mnaenda spama, yani mtu akifahamu tu anaanza kuwa na mazoea ya ajabu ajabu, anaanza kuchukulia tu poa na mambo mengine mengine. Huo ni mtego. Ni nini? Ni mtego. Kwa hiyo inakuwa kama human tendency. Mtu usiyemfahamu anaweza akawa ni mwehu, ni dhaifu, ana makorokoro kuliko wewe unayemfahamu. Lakini kwa sababu humjui, yani unaona yani, hey, this is now is the man of God. Now I receive. Kwenye TV kwa sababu humjui. Ungepewa kae wiki moja au miezi miwili, ungeona uliye naye ni better. Kwa honor people just because they are people, they are men of God. Kwa sababu Mungu anatumia watu hawa ambao ni imperfect men kuperfect watu. Tuko pamoja? Tunaelewana ndugu zangu? Kwa uwezo kama unatembea na hizo mentality za kwamba anamjua sana huyu, tulisoma pamoja, tumekuwa pamoja, nani ataniambia nini? No. Jesus went to that very meeting. Kwa availability is very important. Imagine Yesu asingekuwepo kwenye mkutano ule. Yesu hakuwepo kwenye mkutano wa nani? Wa Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji ndio mtambulishaji wa Yesu kwa Israeli. Huduma ya Yesu haianzi bila Yohana. Mungu ametengeneza kutegemeana. Lakini nani aliye mkuu kuliko Yohana? Jesus himself. Yohana mwenyewe anasema ni mkuu kuliko mimi, hata sistahili kufungua gidamu za viatu. Lakini huyu ambaye ni mdogo bado ni muhimu, amehitajika kwenye huduma ya Yesu. Kwa maana yake huduma yako unajiona ni kubwa sana, inahitaji basi za hawa wadogo, unaona wadogo, wana namna wanaiwezesha iwe huduma. Hivi unajua hamna huduma inakuwa huduma bila watu. Eh? Haiwezi kuwa huduma bila watu. Yaani unaweza kusema nina huduma kwa sababu una wa kuwahudumia. Hakuna huduma ambayo unakuwa unasema nina huduma ambayo unajihudumia chumbani. Hiyo sio huduma. Huduma ni wakati pana watu. Sasa wewe kama unadharau watu, unasema uhitaji watu, hao watu wanakujaje? Watu unawapataje? Unawahudumia wapi? You need man. Kwa hiyo huwezi kuwa na kiburi kwamba kimsingi chochote ambacho unacho unachofikiri ni so great is not for you. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Yaani Mungu amekuita na kupaka na mafuta hayo unaona mabichi kuliko watu wengine wote, ni kwa ajili ya wengine. Wewe utahitaji wengine waliopakwa mafuta uweze kufaidiwa. Maana huduma yako haiwezi kufaidia wewe mwenyewe. Ndio ninachomaanisha. Your ministry cannot help you. Your ministry cannot minister to you. Your ministry ministers to others. You need others to minister to you. Kwa wewe utahitaji watu. Hata uwe yani wewe jamani mwinjilisti wa dunia yote hii. Dunia yote wakisikia jina lako wana bow down. You need also to go somewhere kwenye meeting na wewe upokee. Utahitaji na wewe kuwa na mchungaji fulani akusaidie. Utahitaji kuwa na company ambayo inakutia moyo, inakujenga, yeah, you need that. Sometimes watu wanafikiri kwamba this Men of God who looks like they are very powerful when they stand on the pulpit, they do wonders, amazing things. They need those people. Wanafikiri hao watu hawahitaji watu kabisa, yaani wamejitosheleza. Hey, you are lying. And those men ambao mnaona wako very strong and powerful, internally there are people who are very weak and broken. Very weak and broken. Ni wanyonge na waliovunjika vunjika. When they stand there, wanaposimama kwenye pulpit, it is by the Spirit of God. Ni kwa Roho wa Mungu wanahudumu wanachohudumu. Ni kwa Roho wa Mungu wanawatia nguvu wengine. Ni kwa Roho wa Mungu wanawezesha na kusaidia wengine kusimama. By the Spirit of God. When they come out of that place, toka tu pale, they also need others. Hallelujah. Tunaelewana ndugu zangu? Si ndivyo eh? Kwa Mungu hakuiti na kukutumia ukiwa bedroom. Anakuita na kukutumia ukiwa kwenye nini? Mikutano, kwenye makusanyiko, ndio njia yake. Mtu anasema sitakuja, nina appointment muhimu. Unasoma Luka 9 kuanzia 50 na kitu pale. Naikumbuka Luka 9. Bwana, mimi wamekufa naenda kuzika. Neno la Yesu lilikuwa ni nini? Waache wafu wazike wafu. Yesu hakuwa na maana ya kwamba msizike wafu, msiwazike watu wakiwa wamekufa. Anakuonyesha tu kama mambo yamegongana, kipaumbele ni kipi? Ndio anachokuonyesha kwamba kwa kati ya kazi yake ya huduma, kati ya mkutano wake na habari zingine zote, kipaumbele kinapaswa kuwa kipi? Ndio anachokuonyesha. Hamaanishi kwamba watu ambao ni ndugu zako wamekufa wamwamini Yesu uanze kuona wajibu. Wanakuambia njoo bwana tumefiwa, kwa sababu neno la Bwana linasema waache wafu wazike wafu wao. Wewe tukikukamata if we catch you, eh? Anachomaanisha vipaumbele vyako vikiwa sawa sawa, unajua yapi ni ya kwanza. Hauwezi kuwa na excuse kwa mikutano maalum kama hii. Excuse zote zinawekwa pembeni, unamfuata Bwana. Huwezi kumpangia Bwana lini unakutana naye. Haleluya. Ni katika kusanyiko la watu wa Mungu. Kwa Mungu anamtumia mtu katika mkutano, katikati ya watu wawili watatu anasema niko pale. Katikati ya wawili watatu, wawili watatu kusanyika, sasa mimi nipo pale. Kwa hiyo maana yake ni hapa tupo, Mungu yupo katikati yetu, anasema na sisi. Tunaenda kwenye mkutano, God will be there. Atatumia mtu. Wangapi mwaka jana walihudumiwa na watu ambao hawafahamu hata majina kwenye mkutano wa mwaka jana? Na ukaona umehudumiwa kweli. Mtu akufahamu, humjui, lakini you received, akasema mambo ya maisha yako. Tena ni jamaa jamaa, sio mchungaji. Mwingine hata haitwi mchungaji. Mpo katikati ya, mko mnaomba pale, katikati ya kuhudumiana katika roho, watu wanakuhudumia, watu wanasema habari ambazo umekwama miaka. I'm telling you, these meetings zinafumua mambo ambayo hata ungekaa uombe miezi mitatu unaweza usichomoke. Hata ungekaa mwaka mzima unafunga na kuomba unaweza usichomoke. You just need one meeting ambayo Mungu ameiweka mwenyewe, akainua mtu wake pale, kama mtu tu, kama wanavyosema ni kama mtu tu, akamtumia huyo mtu tu, kwa sababu nguvu na adhama ya uwezo wa Mungu unakaa ndani ya vyombo vya udongo kama hivi. Watu wanyonge na dhaifu tu ndio wamebeba Mungu na majibu yake. It's by God's design kwamba Mungu amefanya hivyo tu. Majibu ya maswali yetu yamewekwa ndani ya watu, hata tusiowazania. Tumesema huwezi kuchagua nani ya Mungu amtumie. Usiyemdhania anatumiwa na Mungu kwa ajili yako. Ukiwa mnyenyekevu vya kutosha kwenye mkutano huu, Mungu anaenda kuwatumia watu kwa ajili yako kwa jinsi ya ajabu sana. Tunaenda kule tukiwa na right mindset. Hebu sema ninaenda nikiwa na ufahamu sawa sawa. Tunaenda kule tukiwa watu tunaojua Mungu anaofanya kazi. Hatuendi kama watu wajinga ambao tunaenda kuzuia mkutano, tunaenda kama tu tumeenda vacation. No, tunajua kabisa wale watu wote wameletwa pale, it is for me. Hallelujah. It is for me. Hata kama hatakuja kusema mambo, lakini kwa sababu yuko kwenye mkutano huu anaomba, yuko kwenye mkutano huu amekuja, presence yake ni presence ya Mungu. I receive in the name of Jesus Christ. Kwa nitasimama na watu ndugu zangu kwenye roho moja yamkini katika mstari mmoja. Ninajua hawa ndugu ni baraka kwangu. As they are praying, I'm receiving. Uwepo wao kwangu ninapokea. Watasema na mambo na, yani mimi naenda kwenye mkutano kwa sasa hivi. Ninaenda kwenye mkutano nitasikia, nitaguswa mambo ambayo mimi nimekuwa namtafuta Mungu na ya, mambo haya naenda kupata majibu kwenye mkutano huu.
Watu hao wao wamekuja, walijiandaa kujiandaa, watatumiwa na Mungu kwa ajili yangu, kwa sababu sio wao, ni Mungu ndani yao. Wao wananijua, wanijui, watatumiwa na Mungu kwa ajili yangu. God will use this special meeting for me. Hallelujah. Mungu atatumia mkutano maalum kwa ajili ya kanisa langu hili linalohudumu nalo. Mungu atatumia mkutano. Ninaenda na hiyo mindset. Na wewe unapaswa kwenda na hiyo mindset. Ile atmosphere, ule uwepo, wale watu wanatumiwa na Mungu kwa ajili yako. Kwa uendi pale, unasubiri tu when Pastor Onainka amesimama ndio unaanza kuwa alive, ulikuwa umelala lala tu ndio unainuka. No, that is bad attitude. Wengi wanapishana gari la mshahara namna hiyo. Anakuja hapa kanisani. Tumempa mtu mmoja kaka fulani, ongoza maombi hapa. Wakati kaka fulani ambaye yeye anamuona ni kama mtu tu kwanza akajua hata kuomba vizuri, bado hajakolea, yani kwenye mambo haya ya kupiga maprayer bado hajazama vizuri. Amekuja juzi juzi hapa kanisani anajifunza funza kuongoza maombi. When that person is here, anaongoza maombi, mtu anakuwa amekaa kaa zake tu, anawaza, anakaa, anatoka nje, anaingia bafuni huko, anakaa we, anarudi, anaingia kidogo, anatoka, anaenda kwanza, anatafuta mandazi, na anazurura, na nani. Prayer is continuing there. You are foolish. When you do like that, you are what? You are a fool. You are not wise. Kwa sababu wewe unafikiri kwamba Mungu atafanya kupitia watu fulani special unaowaona wewe. God is not a human respecter. He's not a respecter of persons. Mungu sio wa kuheshimu watu namna hiyo. Mungu anamtumia anayetaka kumtumia wakati usiojua, wakati usiodhani. So majibu yako yalikuwa na huyu mtu, yeye asijue, anaongea, anaongea, Mungu anamtumia, Roho wake anasema, anagusa maisha yako, unapona. Ila kwa sababu haukuwa available to receive, unasubiria when pastor comes. Mimi nakuja hapa na mambo mengine, nazungumza na watu mambo ambayo wewe hayakuhusu, labda mtu mwingine tofauti kabisa. Wewe unaondoka hujapokea, kumbe kupokea kwako kulikuwa asubuhi when prayers was being led na mtu tu fulani, dada fulani, kaka fulani alikuwa anaongoza hapo. Wewe unachukulia poa. Mwambie jirani yako, wise up. Lazima ujue jinsi Mungu anavyofanya kazi. Hallelujah. Ujue jinsi Mungu anavyofanya kazi. Usije ukawa unapishana magari ya mshahara. Kwa kwenye ule mkutano usiwe na nyakati unazochagua sasa session ya asubuhi, ngoja kwanza ni zunge zunge. Akija mzee mwenyewe sasa amekuja. Ule mkutano ulivyoandaliwa, pamoja na kwamba baba ametumwa kuja kutuhudumia, do you know kuna mambo mengi tutapokea wakati yeye hayupo. Tutakuwa pale and God will be ministering there, kwa sababu ni mkutano, ni kusanyiko la Bwana, lina nguvu za Bwana, lina majibu ya Bwana. We won't just wait when pastor amesimama. Tutakuwa na akili njema kwamba kila session wakati wanaimba wale waimbaji, God is ministering to me. Hallelujah. Tuko pamoja? Sitaangalia nani anapiga drum kwanza, nani kwanza anayeongoza huo wimbo, ndio nichague nisimame, nipokee, nisipokee. No, what I know, God uses people. Na Mungu atawatumia wowote ambao watakuwepo pale. Hata aliyeko nyuma yangu hapa anaweza kutumiwa na Bwana. Utakuwa na wakati unaambiwa, hebu mshike mkono jirani yako, omba naye. Usianze kuwa mvivu, fuata maelekezo. Shika mkono jirani yako, omba naye. Whether amesema maneno au kusema maneno, wewe unaweza kukuta ukasaidika jambo ambalo ungehitaji miaka 15 na usitoke katika hilo. Glory to God. Sijui inaeleweka ninachokisema. Kwa maana yake hii mikutano hatuitreat ordinarily. Hatuichukulii kawaida. Siku moja nilimsikia mchungaji anasema, alitoa mfano. Akasema alikuwa yuko kwenye anajiandaa na mkutano kesho yake. And then Mungu akampa maono juu ya mtu atakayekuja, amekuwa anahangaika karibia miaka 12 kwenye jambo fulani, anatafuta majibu ya hilo jambo. Akasema kwamba tatizo lake ni hili na majibu yake ni haya na haya na haya. Lakini kesho utapokuwa umeenda, utapokuwa kwenye mkutano, yule mtu atakuja, atakuwa kwenye mkutano. But the moment ambapo unataka kuona, unataka kumhudumia, atakuwa ametoka. Do you understand that? Asa Mungu alisema naye mambo hayo na yalikuwa hivyo ili baadaye aweze kuwapa hekima watoto wa Mungu na kuwashauri na kuwasaidia.
Namna ya kuishi kwenye mikutano, wasipishane na nani? Na Mungu. Aliingia kwenye ule mkutano kwa sababu alipewa description kabisa, nguo atakazokuwa amevaa ni wa namna gani. Alimuona yule mtu pale na he was all, yani wakati anahubiri, yes man uko deeper. Unajua wale watu ambao wanakuwa na shamla shamla, anaitikia, anapokea. Mpaka kaanza kudoubt yeye mwenyewe kwamba Mungu ananiambia huyu mtoto, mbona huyu mtu yupo alive kabisa kwenye mkutano. Hey, saa isiyo na jina. Jamaa ametoka. Hayupo. Sasa ndipo hapo wengine anaenda kwenye mkutano, anakaa pale, alafu anachagua tu saa fulani anakula kona, anaenda kulala bwenini. Wakati na majira ambao ungetembelewa wewe ndio umefanyaje? Usichague session, usiache sessions. Ukasema nitakuwepo ya fulani, nimechoka sana, nimetoka safari, ngoja nikalale kwanza. Yaani wewe umetoka safari ya mbali, umeenda Dodoma kwa mkutano, au session ya kwanza unaofanya wewe ni kufanyaje? Kulala. Kwamba nipumzike, nitaenda session ya mchana. You are not wise. Nenda na uchovu hivyo hivyo, because you don't know what God is going to do katika uwepo ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, unaelewa? Kwa hiyo usifikiri tuna option. Hatuna option. Mungu ameita mkutano, lazima tuweko pale. Kama kuna appointment, tunajua saa hii Mungu ana appointment na sisi. Hivi niwaulize swali. Yesu angekuwa ameita mkutano Tabata Kisunini sijui kule, kambi linapigwa kule, Jesus coming for that meeting. Which kind of appointment usingeiacha kwa ajili ya mkutano? Ni jambo gani ambalo usingeliacha? This Jesus we know. Ana mkutano wapi? Tabata Kisukuru huko. Ni jambo gani lingekuzuia usiende? Kuna mtu analo? So, the irony of things ni kwamba tunafikiri mikutano hii sio Yesu ameita. Ndio hiyo tunavyofikiri. Kwa hiyo ndio maana mikutano kama hii tunaweza kuwa na sababu za kutofanyaje? Za kutokwenda. But these are meetings Jesus has called. Hii ni mikutano Yesu ameita na ndio Yesu anaenda kuhudumu, kwa sababu njia yake ya kuhudumu ni kupitia watu. Kwa hiyo maana the same thing ambayo Jesus angehudumu angekuwepo duniani ndio the same thing unapokea kupitia watu. Sababu yeye ndiye amesema ya kwamba wanaomwamini watafanya kazi anazozifanya namna kubwa, kwa sababu anakaa ndani yao na yuko pamoja nao. So maana yake nini? Ninakwenda kwenye ile meeting nikiwa na mindset ya kwamba ninakwenda kukutana na Yesu. Ninakwenda kufundishwa na Yesu. Ninaenda kupokea kutoka kwa Yesu. Maisha yangu yanaenda kubadilishwa. Ninaenda kushughulikiwa mambo ambayo hata ningepewa miaka 50 nisingeweza kutoka. I go with that mindset. Glory to God. Muulize jirani yako, unaelewa? Anaelewa. Kwa hii mikutano ina athari. Tuna mategemeo na ndio maana tunafunga. Wangapi wamefunga wiki iliyopita? Na kuomba? Wachache kabisa. Kanisa tumetangaza, jamani, tuingie katika maombi ya kufunga na kuomba, preparing ourselves, kujiandaa kwa ajili ya mkutano. Maombi ya kufunga hayambadilishi Mungu moyo, no, yanatuandaa sisi kupokea, yanatubadilisha sisi mkao, yanatubadilisha sisi mitazamo, yanatutengenezea upokeaji wenye wepesi, yanatutengenezea kwamba yale ambayo tunatarajia tupate kusikia majibu yake au tukutane na majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? So why are we going? Kwa nini tunaenda? Tunaenda kwa sababu tunataka kuona na kusikia Mungu anachofanya na kuwa sehemu yake. Tunaenda tukasikie na kuona kile ambacho Mungu anafanya au anataka kufanya kwenye maisha yetu, katika huduma zetu, kwenye nchi yetu, na sisi tuwe sehemu ya hicho kitu. Hatuendi tu kuwa watazamaji, tunakwenda kuwa participants. Tunaenda kuwa wahusika wa kile ambacho anafanya pale na kile ambacho atafanya. Tunaenda kuwa wahusika wa kile anafanya pale na kile ambacho atafanya. We are going to be participants. Mimi nakataa kwenda pale nikae tu ambaye ninaonyeshea wengine alafu mimi sio mfaidika. Mimi nakataa kwenda kwenye ule mkutano alafu watu wengine watoke na shuhuda, watoke na majibu, watoke wasema nilikuwa sijioni kwenye kazi ya huduma, sasa najiona, alafu mimi nikitoka pale sijioni kwenye huduma. No, I refuse that. Ninaenda kwenye mkutano, shauku yangu ya kumtumikia Mungu inaongezeka zaidi katika jina la Yesu. Ninaenda na kurudi kwenye mkutano, macho yangu yanafunguka na kuona zaidi kile ambacho Mungu anataka nifanye kwenye maisha yangu. Ninaenda kwenye mkutano, napokea majibu ya matatizo nilionayo, Changamoto nilizo nazo. Naenda kwenye mkutano, ninaenda kabisa kusaidiwa na Bwana. Ninaenda kusaidiwa na Bwana. Na hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kunisaidia. Mimi najiandaa kwamba huu mkutano ni wa kwangu na Mungu anaenda kunisaidia. Ndio nitatumika kwa ajili ya wengine, lakini sitaishia kutumika tu wengine wakaondoka na ushuhuda, na mimi nitakwenda pale na kupokea kutoka katika huduma ya watakatifu. Glory to God. I gonna receive of God in the name of Jesus. I will receive in that meeting. Hallelujah. Nitapokea. Nitapokea. Wangapi wanasema watapokea? Thank you. Ujiandae namna hiyo. Kwa unafunga na kuomba kwa ajili ya wengine na kwa ajili yako pia, kwa sababu sisi wote ni mwili sasa ambao utakuwa kama viungo vinavyohudumiana pale. Hallelujah. Nimalize kwa kusema, siku moja kwenye mkutano, Yesu aliandaa mkutano maalum miji ya kule kwao, na Mafarisayo na Masadukayo walihudhuria mkutano. Wakakaa mle ndani. Hawakuzuia kwa sababu wanataka kupokea, walizuia ili wakapate pointi za kubishana naye. Walizuia ili waone makosa. Walizuia ili wawazuie wengine, waambie huyu mjinga mnamsikiliza hamna kitu. Anasema kuna nguvu za Mungu, nguvu za Mungu wapi? They were there right in the meeting. Na mkutano, aina mkutano Yesu alikuwa ameita alikuwa ni healing meeting, mkutano wa uponyaji. Amefundisha na kuponya, na fundisha na pia mkutano wa nini? Uponyaji. Nyumba imejaa full, yani ile ukumbi ulikuwa umeshona, umejaa vizuri. Nani wiki iliyopita nawaambia palikuwa hapana nafasi ya kupitisha mtu. Tuko pamoja? And those guys were there. Hawakuwa wanaona nguvu ya Mungu, hawakuwa wanaona kweli yoyote, hawakuwa wanaona cha maana kinapatikana pale. But there were other guys walikuwa nje. Wamekosa nafasi mahali pa kukaa, wamekosa hata mahali pa kupita. Walijua kuna nguvu za Mungu. Wakashusha mtu wao kupitia dari kwenye kitanda, wakashusha right before Jesus. Na mbele ya hawa skeptics hao, Mafarisayo na Masadukayo, yule mtu aliponywa. Neno la Mungu linasema maana nguvu za Mungu zilikuwepo kuponya, lakini wale watu hawakujua kuna nguvu za Mungu. They were there kufanya wengine wasipokee. Ninaomba nikupokea kwamba wewe unaenda kwenye mkutano, hauendi kuwa kikwazo kwa wengine kupokea. Na wala wewe mwenyewe hauendi kuwa kikwazo kwa ajili yako mwenyewe kupokea. Unaenda ukiwa na akili njema kwamba uwepo wa Mungu uko pale, msaada wa Mungu uko pale kwa ajili yako na watu wengine, na unaenda kwa msaada wengine wapokee. Ukiwa pale unakataa kuwa distractions kwa ajili ya wengine. Usiende kuwa distract wengine wasiconcentrate na mkutano. Ule mkutano sio kwenda kutafuta wachumba wala kupokea wachumba. You don't go there for that. Mtu kama anakupenda sana afunge safari kutoka Mwanza akufuate Dar es Salaam, atoke Dar es Salaam akufuate kokote uliko. Huyo ndo amekupenda, amekufuata kimaalum kwa jambo. Wewe kwenye mkutano leo hatujaandalia watu dating site. Kwa maana yake ukiwa pale uko focused kwamba mimi nimekuja hapa ni kwenye mkutano, ni supernatural meeting. Niko hapa kupokea kutoka kwa Mungu. Naweka mambo mengine yote pembeni. Sitamdistract mtu wala sitaruhusu mtu anidistract. Hanipi mtu agenda nyingine tofauti na hii niliyoijia. Ule sio mkutano wa biashara kwamba okay sasa hebu tuongee mwanangu, ile biashara mnaanza kupanga biashara. No! Tuko wise. Hebu sema tuna hekima. Sisi sio wajinga. Sio kama Mafarisayo na Masadukayo. Hallelujah. So macho yako yakafunguke ukaone kile Mungu anafanya kwenye mkutano. Usikose kabisa, na wala usikubali kukaa karibu pia na watu ambao wanakuwa hawajali mambo ya mkutano ule. Ukiona company hiyo inafanya mzaa, haijali mambo ya mkutano ule, unakaa mbali nayo kwa sababu watadistract usipokee. You go there na unakuwa sensitive to the things of the spirit. From the beginning to the end, mwanzo mpaka mwisho uko na umakini kwa mambo ya roho. Unapokea kwenye kila session. Unakuwa uko pale, akili yako iko pale, unasikiliza maelekezo. Hauondoke ondoke kwenye mkutano. Una abide from the beginning to the end. Hakuna kitu ambacho, narudia kusema, tunacho leo ambacho sio matokeo ya mikutano. Tunakwenda kwenye mkutano maalum. Raise up. Simama kwa miguu yako. Tunakwenda kwenye mkutano maalum na matarajio yetu yako wazi. Na yawe wazi katika jina la Yesu. Unataka kwenda kwenye mkutano, uwe na mkutano namna gani, ni wewe unaamua. Ule mkutano wa ajabu sana unaweza kawa wa kawaida sana kwako. Ule mkutano ambao unaweza kuwa watu wengine kama mkutano wa kawaida, wewe unaweza kuwa mkutano ambao unasema hapajatokea mkutano kama huu kwenye maisha yangu. Kwa sababu nataka nikuhakikishie, na baada ya mkutano utasikia kuna watu watasema ya kwamba mimi I was about to die, but this meeting imerevive maisha yangu. Nimepata tena maisha yangu. Nilikata tamaa, nilichoka. Kuna watu sasa nimekutana na Mungu kwenye mkutano. Hizo shuhuda tumezisikia na kuziona mara nyingi Mungu anapoita mikutano kama hii. Lakini kuna wengine wanatoka kwenye same meetings, wanaondoka, wanaona ilikuwa tu mkutano wa kawaida. Refuse kwamba hiyo haiwi fungu lako katika jina la Yesu. Hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Ule mkutano unakwenda kuwa very special to you and your life. Ule mkutano unakwenda kuwa Kwa huduma yako. Ule mkutano unakwenda kwa special, unaenda kuweka benchmark kwenye maisha yako ambapo utasema miaka 10 ijayo unasema I thank God I was in that meeting. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Unajiandaa nini? Unataka Mungu akatende nini kwenye maisha yako? You prepare yourself. Open your mouth, fungua kinywa chako, anza kusema mambo, anza kusema matarajio yako. Unataka nini kwenye ule mkutano? Ondoa kila kikwazo mbele yako, ondoa kila sababu ya kutokwenda.